Good day, Nairobi and everywhere else in the country and outside the country. This is the third episode of the year of the Podcast with No Name. My name is Ndugu Abisai, and welcome. And today we have a guest. Do you want to introduce yourself?
My fabulous name.
Ananiwinkia, just for the record.
Yeah, my fabulous name, as you all know, is Olive Orawo.
Eish.
Yeah.
Oh, wow.
Name destined for a radio show.
Greatness.
It's Olive.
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 Yes.
Me, I was calling it Olave.
Triple O. Oh.
Yeah, that's the spelling.
That's the spelling.
Oh.
Yeah.
Ah.
Inasomwa Olive.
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 Yes.
Yeah.
What does it mean?
Ah.
I was named after someone. It's a long story.
Okay.
Eddy has all the time.
Anaweza kusikiza the whole day.
Hapana, I'm changing.
Mm.
2022, I'm changing.
Ah, and we are dedicating this show to Eddy Ashioya.
All right.
Congratulations on your new gig.
Ah. Oh.
Usijifanye humble.
Thank you, thank you, thank you. Mnunue gazeti nilipwe. Nilipwe.
Yes.
Sawa sawa. By the time tuna air hii show, watu watakuwa na hiyo gazeti.
I think by
Oh yeah. Oh, watakuwa wamesoma.
already, because it will be on a Monday. So if you're listening to it, go back and find Gazeti Business Daily, yeah, Saturday.
Yes. Yeah. Yeah, Saturday.
Last Saturday.
Or just go online and read.
On Saturday. No. We don't want you to read it online.
We want you to have memories.
Go and have that paper.
Mimi sitaki kuenda kwa nyumba ya dem alafu napata ako na gazeti.
At least the first one.
I'll be like, where is he?
Gazeti yako.
Amejificha wapi? Eh? Because obviously Sponyo ndo ako na gazeti.
No.
No, wananunua ndio.
They, as long as they have the Business Daily, and then they turn the pages until hiyo column ya Mantok.
Basi.
Alafu hiyo ingine watupe.
Facing hiyo ingine watupe huko hivi.
Watupe. Wastick hapo juu ya headboard.
Fantastic. Yeah, there's a chick aliniambia, I want to have a piece of you. Now you know how you can have a piece of you. Nunua gazeti.
Saturday Nation.
You can have a piece of me every Saturday. Usicombine.
Usicombine. You can then they love the whole you.
Hey.
I think it's just as testimony that even if it doesn't matter what pants you wear, you can still be great and do great things.
Shout out Makena. Yeah.
Your pants don't define you.
We don't know
Your kind of hair doesn't define who you are.
what's going on.
He actually has very zimefika kwa uncle, but amekunja.
Zimefika kwa uncle. Yeah.
So bado
He has very nice socks, so
Thank you.
he does.
Exactly.
Asante.
Those things
We are not sure about
Olive
don't define you.
it.
knows. She knows this. Mbona nimematch na kofia?
La kona baby hair.
Uh-huh. Kuna baby hair.
Ni nini mbaya na mimi?
Today
scatter them.
you're winning.
All right.
Sawa, edit some stats.
Oh, yes. I would like to shout out Makena and Makena first of all, and Shamira, who I've seen they've been tagging each other after I gave them a challenge to find each other and come to my place.
Ma. Uh-huh. Uh-huh. Okay.
Ah, amazing.
So, yeah, tuko na kesha.
Why are they coming to your place? Ah.
We want to dedicate this podcast to the Lord.
This year.
I wrote a post jana.
This year.
I think jana nikasema Eddy is going to take care of single ladies for Valentine's.
Mm. Yeah. Yeah.
No.
Wamama hapa nje,
He's going to.
No.
eh?
No. Whatever you put there,
Walasema they want to skip the process, wakuje straight kwa Eddy.
Wanasema, they want them slim and luya.
Slim and Luya.
I don't know what they're talking about.
You qualify. You fit the bill.
I do not know what you're talking about.
This is beyond you. The management shall decide.
So,
Uh-huh.
we asked there, on Spotify, your moving story. Na Kinyanjui Nduruka akasema, this was so fun. Akushika brief, but ni sawa.
Haku follow instructions.
Maina. Maina, hiyo Barracks Brian anasema iko Soi, ni Moi Barracks School of Infantry, shortened as Soi.
Ah.
It's the institution from which the wider region, SOI.
Oh, it's soy S O I. I thought in ni soy nini
Ah, okay.
Oh yeah.
SOY.
Why? Yeah, now he's saying it's the institution from which the wider region got the name Soi.
Ah, okay.
Oh.
Yeah.
Amazing.
Maina, you're welcome to this podcast next week.
Mm.
Nani akasema Ager, end of March ndo alikuwa na hama next week. Oh, this is for our event. By the way, we're having an event end of March.
Mm.
Olive, unakam.
Yes.
Now I know.
Now you know. Sawa.
She will show up.
Mm.
Next week tupate shout outs pia. The silent followers listeners have been listening here since day one. Ager, shout out to you. But sasa sijui kama ni dem au boy. So I'll leave it at that. Who else? Caretaker. No, ngoja. Before that. Magda akasema last year January
Mm-hmm.
tukuachesho.
Kijana unaanza kuwatch porn kwa podcast.
Hawa watu wako na girlfriend wanasumbua.
Natafuta kijana aliniambia ni shout out.
Okay.
Kijana.
Kijana.
Magda, asante.
Wamama nilikuachia.
Love is love.
Magda anasema, last year January I got a job in Naivasha. Congratulations. I only had 2 backpacks full of clothes and my nurse's uniform. I stayed for 3 nights at a guest house. Mom supported me and I moved into a single room.
I think
Mom, mom!
ni mom.
Tuachie tu hapo.
Yes.
Is your mom single? Okay.
Guy.
So at least tukienda Naivasha we know where to go. Magda, I hope umestock nyumba. No.
I don't think she's in Naivasha.
Oh. Kwani wewe ndo Magda?
How do you know?
No, I know people.
Okay.
Oh, okay. Where is she?
I don't know, but I know she's not in Naivasha.
Oh, she's not. Sawa sawa. Mike akasema caretakers have always been a headache.
Uh-huh.
Kwanza kama keja ni ya agents. Yeah, but I relate with agents are the devil themselves.
They are bad.
Anyway, end month of March will do. Mimi anasema they'll come for the podcast live recording.
Okay.
Sharon, by the way, I was telling some chick that all the chicks that I've had a major crush on are called Sharon. And all the chicks who've done me major heartbreak are called Sharon. So anytime I see a Sharon, I get triggered. But you anakaa mrembo. Na nijaribu. Ama nijaribu.
Jaribu.
Sharon, Makena na Shamira.
Wabosha anaitwa nani?
Mshikane sasa. The list keeps getting bigger.
Azimio la Umoja.
Ask yourself, mbona mimi utajwi? What is wrong with you? Jiulize, that is the problem. Anyway, Sharon anasema, I just love you guys. I'm listening to all the podcasts that I missed. I have more podcasts in my house, Sharon.
Wow.
Wow.
Young man.
Agi Opondo. I had a neighbor who welcomed me to the new place with a chilled bottle of wine. It was really sweet of him, Ju. Unaona wa baba? It was really sweet of him, Ju. Huku Kanairo watu hukaribishwa mtaa na wizi. Kwani mnaishi wapi?
Eh?
Exactly.
Mnakaribishwa na wizi. Yeah, but we hope that it's just the sweet bottle of wine that ulipokea. Umepata mtu wako before I read the other shoutouts.
Nana Sigilai.
Ah, Nana. Oh, Nana. What's my name?
MN Maina. Also Claire Manana and Sly Memo and Joy Barmau.
Claire Manana. Joy Barmau.
Yes.
A beautiful name.
Anapenda nani sana?
Nani?
Brian.
Why?
I don't know.
Who?
Joy Barmau.
Joy. Barmau. Okay. Sawa sawa.
Mspelie vizuri ndo aende amgoogle baadaye.
Joy. Utampata tu.
Tutatafutana.
Umemaliza?
Nimemaliza.
Kuna Noel Lauret.
Yeah, Noel, she's been very active on our post this week.
Yeah, I think tangu mwambie ati Slim Lunjes. Noel, it will not work.
Hatoki kwa post.
Atoke kwa post. Kuna Makena. Makena anasema can we skip to the good part or reverse the algorithm ndugu akwe wa mwisho?
Nah.
Kwani
Save the last.
Vitambi lives matter.
Save the best for the last.
Anyango Nyar Akwech ako na jina kaya our manager na pia uso facial structure.
Uh-huh.
Natasha Akinyi. By the way, all Natashas are Akinyi or Aluoches or something. All Natashas that I know.
Huh. Yeah, apart from Reverend Natasha.
Yeah, because Luos don't have hearts. They be Natasha! Natasha!
Apart from the Reverend Natasha Camel.
Oh, yeah. No. Veronica, by the way, I passed through that church. Inakuanga hapo Jeevanjee Gardens.
Iko kwa junction I think ya Moi Avenue na sijui wapi.
Exact, hapo niliingia ndani.
Yeah, Reverend Natasha.
Ulienda?
I wanted to see the light skins. Walisema tu ati light skins wako huko ndani.
She's taken.
Not her.
Oh.
The congregation.
Nani? Reverend Natasha. Reverend Natasha is engaged
It was,
He's married.
to an Indian guy.
which is fine.
He's married to an
Oh, they are married.
Nyumba
Indian guy called
You saw that video of them walking, I think, from the house to the car.
zivunjika lakini
Wakafika kwa car nje. Wakashikana mkono kwanza, then they mumble things to each other. You know how you will tell someone something, especially if you're going in different directions. Wakamumble, wakamumble, wakamumble. Like they guess I'm you, I'll miss you. You travel safely. I'll nini. I'm imagining this is what they're telling each other, si ndio? Eh? Yeah, you be good, nini. And then wakafungua mlango, Reverend Natasha akaingia. And this motherfucker goes ahead kuingia tena the same car on the other side, where they are going in the same place.
Nani anafungua?
Hiyo inaitwa
Useless people.
Eddie pia uliona hivyo huko Jeevanjee.
mimi sikuwa penye alikuwa, but niliingia nikapata madem. I don't think Jesus was in that house juu light skins walikuwa wamejaa and Jesus is the light of the world. So angetoshe huko ndani. Competition ingekuwa mingi. But shout out to if you go to Reverend Natasha's church, tutakam. Veronica V Wangari, Maggie Wairimu, Njeri Kariuki, Evelyn Jerry, Shish CK.
Yes.
Niliona Brian Ambetsa amerudi ama ilikuwa Kibet
Amerudi.
He's back.
Festus.
Hata Kibet Festus.
Hata Kibet Festus.
They are back finally, you know, and Vincent Odhiambo and Jackson Gary.
And Vincent.
Like, we only have 4 men who listen to us.
Yes. Yeah.
That's a good thing.
That's a great thing.
That's a great thing.
Yeah. Marani Benjamin, okay, 4. Nyongesa. Waluya, Waluya.
Ni kama hii podcast imeshika huko kwa Kakamega sana.
Betty.
Imeshika Kakamega.
Vibaya sana. Vibaya sana.
Lakini I understand why. Ni hizi salamu.
Salamu. Betty Emfa. Shali Rono Jemu. Kagendo Njue. Eva Ngendo, Raquel Otewa, LC Imali, Mimo Mish, Mimo Kering. Sasa wameanza kufuatana kialphabet. Sabina Ndongo, Bella White, Shiko Gray, Gracie, Fee Owino, Dende, Shiko Gracie.
Ah, Shiko Gracie. I've wanted to shout out Shiko Gracie for a very long time.
And of course, I have to shout out my favorite internet person in the world, Upendo Nice.
Upendo Nice. Whew!
I don't like how you're saying that name.
God bless you.
You people leave Upendo to me.
Upendo Nice, it's time you came to this podcast. I will decide who you get to go home with.
It's okay. They can go with Brian.
Oh, why?
Yeah. Huh? Si atakuwa ametoka kwa.
Because I'm the most handsome one. You know, we care about these women.
It's fine.
We can't just be giving them to anybody.
So shout out to Upendo Nice. Upendo Nice, tunakupenda sana, and all the good things that you know, she shares every time. Like whenever she's asked, what are you listening to?
Yes.
I'm listening to a show of the podcast with no name, and I'm like, yeah, that's my girl.
I have never seen her tag you, but it's okay.
Yeah. I'm
Yeah, she blocks you
If
not sure why you're mentioning it.
guys. You are toxic.
it makes you, as long as you're happy saying it.
You are toxic. Yeah.
Yeah. Who are we?
So Upendo Nice. Mungu akubariki.
Yes. All right.
So, Brian.
Yeah. Oh, before we forget, and Selina Michelle. Lazima tukue tuna shout out Selina Michelle. Akwe kwa list.
Yes.
Selina Michelle.
Number one.
And Nancy Vela.
And Nancy Vela.
Unajua labda
Yes.
And Wambui Andrews.
ulimwambia ati yeah, this podcast is mine.
You own.
Ni yangu.
I've employed these two boys.
Eh?
Nasaidia vijana wanyonge.
I just brought them on, you know, because they yes, you know.
I like to help the less fortunate.
Oh, na Rispa Kirago alisema amewamiss.
Rispa Kirago. Tieno, mbona tunasahau manager jamani?
Mimi nilimshout out.
Ah, sawa. And Ken.
But yako Zanzibar. Yeah, Ken ako Mombasa and Michael Muyoma ako Kakamega. Yeah.
Okay, amazing. So today we're supposed to be discussing our first encounters. Yeah, I'm imagining maybe it can be with anyone who is popular or a celebrity or just anyone or unpopular or basically anyone that umekuwa ukimwonea kwa mtandao.
Or unpopular. Anyone.
So for me, I've never really met, to be honest, I've never, have I? I think I've met celebrities, maybe one or two. Wale ati I've met them. But the one I'm going to tell, I didn't really meet them, but I was in their concert. So ilikuwa ni shule. And it was none other but Ringtone Apoko,
Kamuzinga boys.
Award winning.
our
Award winning. Gospel chairman.
award winning gospel chairman, eh? Ringtone Apoko. You know,
Saizi walikuwa wanaimba wimbo gani?
by that time ngoma ilikuwa imehit, ilikuwa ni ile ya Pamela.
Natumia talanta yangu.
Ah.
Nice
Pamela njoo.
Yeah, kwa Yesu.
K Blue.
Na SK Blue.
Huyo jamaa alikuwa na sauti nyingine.
Ile So it was
Na ile ya kati yake ya Mohawk. Ameweka mpaka ka line.
Akaline.
Na jacket ya blue.
Na jacket ya blue.
It was Ringtone. I think on the same day it was Ringtone and Jaguar. They were performing on the same day.
What a
Oh, wow.
So Ringtone was his hit song was Pamela, Jaguar was Kigeugeu during that time.
combination. Was ringtone. Kigeugeu.
Now tulikuwa campus, hizo ma cultural week. So the highlight of the week, of course, wanatuletea like celebrities.
Was Jaguar.
And in my history ya hizo ma concerts,
Hii ni shule gani tena?
Kamuzinga.
was Masinde.
Because
Kamuzinga boys.
No, I was in campus, cultural week. Anyway, so
Huh? Ati?
what the fuck? Anyway,
hey, endelea.
hii story nitawachia muiseme.
Eh? So what are we? We are friends. We are friends.
Yeah. So the highlight of the week.
Yes.
Sasa ni tumeambiwa ni Ringtone anakamu na Jaguar.
Ringtone.
There's this culture.
Jaguar.
I think maybe it is changing or anything, but since then I've never attended any concert outside mimi shule. I don't go to concerts, I don't go to nini.
Okay. Mm-hmm.
But musicians have this thing where they come on stage maybe at 3 in the morning.
To show like they're the big, the big boys or the big girls.
Like ndio wa mwisho.
Ndio mwisho.
Mabazu.
So they come, go somewhere, just chill, maybe party, nini pale. I remember there's a time akina Waire came, akaenda club, not even
Backstage.
Re.
wakuja kwanza backstage, wanaenda kwanza tao, wana club nini, alafu wanakuja masaa 7 ndio wanapia huku hivi.
Aha. Mhm.
But you see, this is campus. Most people, yes, they love the celebrities, but they're not obsessed with them.
Yeah.
By 3 in the morning, everyone is drunk as fuck. Kila mtu ako maji mbaya. Wametuletea Ringtone.
Huko ni Masinde Muliro.
Ladies and gentlemen, yes. Ladies and gentlemen, put your hands together for Ringtone.
Hey. Ringtone.
Ringtone asharuka kwanza stage na t-shirt ya white.
DJ akacheza kama yeye.
Kachi, kachi, kachi. Kwanza iko Pamela jo.
Ninajua kwa yeye.
Kwanza unajua kwanza
Pulo.
Ringtone
The Pulo is longer than his music career.
ako la t-shirt ya white.
Masinde Muliro eh?
Ako la t-shirt ya white na ka handkerchief ka white hivi. Ashakuja kwanza stage, ashaanza kuruka hivi. Pa nilienda shule pamoja Angela Pamela.
Naongea na Pamela.
DJ Pulo.
Eh?
Ona huyu.
Mbona?
Amefanya amelamba lolo. Pulo.
Na ni live performance.
I like performance.
Lali live performance.
Ah.
Jamaa, you know there's this thing, yeah, musicians, well, they want to also give a speech.
Yeah.
I do not know where these people get the obsession of starting giving a speech to drunk students at 3 in the morning atunawapatia encouragement.
Penye ametoka.
Si lazima uhubiri.
Mimi manze nilianza kitomba, nilikuwa kwa
Nilianza nilikuwa tu kwa street
Nilikuwa chokora.
streets, nilikuwa nini.
kama nyinyi tu. Kama nilikuwa kama nyinyi.
Kwanza wewe Brian wewe. Nilikuwa navaa kama wewe.
Wewe usi give up. Mtu asikwambie ati wewe huwezi kuwa anything that you want to be.
Unafanya course gani?
Ringtone
Cosmetology. Okay, hiyo ina future lakini usi give up.
has this thing of everywhere he goes, he says, nilienda Mombasa kutafuta wanyanya wazee. Everywhere he goes, that is motivation.
Yeah.
So I'm imagining akimotivate watu, wachana na wanyanya wazee wewe Eddie.
Na wanyanya wazee, tafuta wanyanya wa young.
Hiyo ngumu, siwezi achana na wazee.
Anyway, ndio Ringtone ashaanza.
Na hizo tisho.
Pamela sasa tuko in the mood.
Sasa mumeingia kwa wimbo.
Kwa wimbo sasa
Amewapiga motivation.
Jamani nani uma jamani.
Nikikumbuka Pamela niliambiwa.
Hela likikumbuka.
Bana.
Like I told you, Ringtone just sings for
Tulienda shule pamoja.
Naongea na Pamela.
Tulienda high school pamoja. I'm speaking to Pamela.
I'm speaking to Pamela.
Pamela, yes.
Listen to the message, not the voice.
Yes.
Hey, Pamela.
Song ikaisha.
Honestly, Pamela, if you're out there, Yesu anakutafuta.
Yeah. Whatever you did.
Ai, Pamela aligraduate akaenda KU. Nilikuwa na Pamela shule moja KU.
Oh. Na Ringtone ako graduate.
Ai. Nyanya wazee walikataa.
Ringtone sasa shamaliza kuimba Pamela. Si tuko pale. Shamaliza kuimba Pamela, akaanza kuimba another song. I think ni hiyo maybe ndugu you are saying. But this is the problem. Nobody knows hizo songs zingine zenye ameanza.
Zile za kitambo.
Aya, sasa manze, this song niliandika sijui nikiwa wapi.
Nikiwa Mombasa, I was a street boy.
I hope itawa encourage, I hope itawa nini. Akaanza. Unajua kwanza sasa kuna ile moment, let's give him the benefit of the doubt.
Huu ni nani?
Maybe hiyo wimbo anataka kuimba, maybe inaweza tufurahisha.
Ni wimbo mzuri. Inaweza tujenga.
Haya. DJ, track number 2.
DJ, track number 2.
Hiyo song hata
Nimebadilika, ndugu zangu, nimebadilika.
nimebadilika.
Hizi ndo gani?
Watu. Hizi ndio gani hizi tena?
Mimi na feel ni niko hiyo concert all over again.
Wewe. Wacha la kubadilika. Wewe imba Pamela. Wachana na hizo zingine.
DJ Pulo. DJ track number 5.
Oh, wase, bado Pamela imewabamba.
Track number 5 DJ.
Haya. Pamela njoo.
Wow.
Tena, I'm speaking charged. I'm speaking to Pamela. Pamela njoo kwa Yesu.
Naongea na Pamela.
Song ikaisha.
Kuna Pamela wangapi kwa hii keja? Kama wewe ni Pamela inue mkono juu.
Sasa wase, everywhere I go, mimi kama musician, kama gospel musician, najua huwa na feel good nikiona wase wengi, wase kadhaa wame give their life to Jesus. Wase gani hapo wanataka ku give their life to Jesus? Hebu inua mkono juu. Walevi na mikono juu. Hebu tuombe sijui to repeat after me. Wase wako tu humble tu.
Mimi Brian ni mlevi na kutoka leo nimeacha pombe.
Ashamaliza. Obviously nimeacha pombe. Akimaliza tu hivi, wase wako humble. Of course show lazima iendelee because you've been paid a lot of money to come and perform. But so far you've only performed one song. Sasa it is about time I move to the next one. Haya, sasa wase, acha to move on to another nini. So kaza kuimba tena. Watu manze si kwa ubaya, lakini hizo wimbo zako zingine hizo nazo hazitubambi.
Hatuzitaki.
Hizo tuwezi kudanganya. Si tunaambiana ukweli, mambo ya Mungu. We imba Pamela.
Tena DJ niwekee Pamela.
Jamaa tena akaimba Pamela. I think Jaguar huko nyuma akaanza kushikwa na wasiwasi. Juu pia yeye ngoma yake ilikuwa tu ndio kigeugeu, kigeugeu.
Kigeugeu. Ha, ha. Dunia nizamishe.
Kidogo. Ikabidi Ringtone aseme, manze it has been awesome, imekuwa fiti. Sasa najua tujapata time ya kuperform ngoma zangu zingine zote, lakini kesho itakuwa Sunday, atakuwa nitakuja
It's been real. Ya kuimba hizo zingine. Nitakuwa pale SDA.
Itapitia kanisa.
CU, nitakuja CU kama utataka kukam CU tuimbe pamoja, tu perform nini,
Nitaimba.
Itakuwa free.
itakuwa poa sana. Sawa, jamaa akaenda. DJ akacheza, akacheza, akacheza. Now, ladies and gentlemen, the man we've all been waiting for.
Of the moment, Jaguar.
Put your hands together for Jaguar. Let me tell you by the, and this is my honest opinion, Jaguar hakuwa ananikalia like a celebrity. He did not have the physique of a proper celebrity. He just looked like a very kawaida person. Even with his face, it's a very kawaida face.
Yeah.
You know? Yeah, it is a very kawaida. Like, unajua kuna sura, like let's say kama yako ndugu. Si ama celebrities wale. Wanaweza kuwa celebrities. Ni sura tu, you know. You can be popular, lakini abisabi.
Abisabi. Ni sura ya Abisabi. Kwanza tunafaa tuseme kuna Stephanie Trufena. Shout out to you Stephanie.
Yes.
Alisema ndugu from now on anaitwa Abisabi.
Abisabi.
Okay.
Anyway, Jaguar amekaa manze. Ameanza kuruka stage. Ameruka, ameruka. Nikiona sitembei. Haiko hiyo song.
Hey, yes, ni ya juzi.
Hiyo ni ya juzi. Hiyo ilikuwa ni ile kigeugeu.
Kigeugeu tu.
Dunia zame,
Dunia.
peke yangu.
Daktari kigeugeu,
Dunia nizamishe.
Manzi yako.
mwanasiasa.
Leo majanga ifike hapo. Manzi yako. Chali yako.
Hadi mganga ni kigeugeu.
Unakumbuka hiyo beats venye ilikuwa inazanga?
I think I know that shit here.
Dunia nizamishe. Ama wase kama wamelewa.
Ama ni wewe
Wako maji.
Kwani
Hiyo song inatubamba, yani ile design nyingine, eh? Ama uniache niishi peke yangu.
yangu.
ndio hiyo.
Kwani hiyo part.
Ilikuwa ina
Ogopa DJs.
Yeah.
ilikuwa ogopa. Hii kwanza ni download juice. Na hizo hizi
Alikuwa anasema A 8 times.
Yes. It's there. Kwani
Na ameshika mic hivi.
yeah, mic imeshikwa hivi juu, like upside down. Unajua kiswagi hivi.
Na trouser ingine baggy.
Hivi tu na kihandkerchief. Bibi yako kigeuka.
Kigeugeu.
Kwanza hiyo part ya kwani, I think that's what I said, mkote hii mnaofana hiyo part. Kwani ikifika hiyo part kila mtu kwani. Jaguar ameperform kigeugeu imetubamba mbaya. Ashamaliza pia na yeye. The same fate that befell Ringtone.
Ringtone.
Ikamfikia sasa yeye. Kwanza akaanza kutupa hizo speech. I think hata alikuwa na speech mingi. Sasa mimi napenda ku encourage, unajua nini, oh vijana, nini.
Vijana. Najua mimi ni brother yenu mkubwa.
Mimi. Wasa wako zile za buda manze si tuko maji, we tuimbie.
Tuimbie kigeugeu.
Si tusha give up na life.
Imba, imba kigeugeu.
Tuimbie kigeugeu.
Wachana na kutu encourage, wewe imba, eh? Wewe si umekuja kuimba.
Imba.
Wewe si ni muimbaji?
Wewe ni
Tukitaka
Haya, imba.
mwimbi.
motivational speaker tutamuita. Tutaita Pepe Minambo.
Jamaa, Akasema sawa. DJ, track number 2.
Sijui ilikuwa ni song gani pale ya Jaguar hapo. Akaveri kawaida.
Ilikuwa ki something.
So just a very kawaida song hapo hivi. Jamaa, wasi. Si hiyo ngoma tuifeel. Wewe tuimbie tu kigeugeu. Fanya aje boss. Let's make your work easy. Wasi. Wewe imba tu kigeugeu hadi si tuchoke. Tutatosheka na hapo. Kigeugeu eh. Ndugu yangu kigeugeu nini?
Kipe.
Kigeugeu bibi yako kigeugeu.
Kwani DJ Pulo.
Mwanasiasa. Kwani jamaa ameperform. I think there's a way as an artist. Yes, you love this song, but you know you've created other things and you want to show like you're not a one hit wonder person. So you want to move on to the next thing. Ah, watu wamekataa.
But not at a concert.
Akijaribu kuku DJ tuanze tu kucheza tu beat yenye yanzi tu na hiyo tu akianza tu kuvuka boda watu wanamgeukia hapa, hapana, wewe imba kigeugeu, wacha wewe wachana na huh?
Kuvuka boda mnamgeukia. Unajua, I'm imagining vile artist wimba wimbo, hamalizi wimbo.
Yes.
Yeah.
They will do like half the song and then DJ DJ DJ
Yes.
Yeah.
anataka kuintroduce the next song. Na watu wenye unaimbia ni vigeugeu pia.
Yeah, ni vigeugeu pia.
Hawataki kukusikiza.
Ukijaribu tu kunini, wasee wamerudisha.
Change song.
Wewe imba hiyo hiyo kigeugeu, acha hizo stories zingine unataka kutuambia. Hizo zingine si zetu. Jamaa akaperform, I think hadi yeye mwenyewe sasa ameboeka na hiyo song anymore. Hataki kuimba. Yaani watu hawataki kusikiza anything else. Wako zile za kama hiyo kigeugeu imekuchosha, wewe tu itabidi tuache.
Enda.
Ilikuwa 1 centimeter.
I think ni 1 centimeter.
1 centimeter ilikuja.
Yeah, that's 1 centimeter. I hated that song.
Nikiwa sitembei.
1 centimeter ilikuja like after Kigeugeu, right?
Yeah.
What was the song before that? There's like a very song yenye ilikuja after Kigeugeu.
Tafuta, tafuta.
Nimetoka Kipepeo.
Sijui kama ni kuvuka boda.
Creative director.
Yeah, I think it's Kipepeo.
Kipepeo ilikuja zote.
Kipepeo ili
Naona kama Kipepeo ilikuja baadaye.
Hiyo nini song ya Kigeugeu, it was like a hit yenye ilimuintroduce sasa vizuri to the people.
Properly.
And then akaanza kurelease hiyo 1 centimeter, akarelease hiyo Kipepeo.
Si alifuata hizo makiki zote.
Nikiwa nawe sitembei na watu kipepeo.
Matapeli.
Wewe acha kupepea bana, wewe rudi huku kwa Kigeugeu huko hivi. But anyway, that was the concert. Jamaa I think he gave up after a while. Hata speech amechoka sasa hapo. Ni kama amejiambia mafala, hata anawish uende mfail kwa maisha. Zile encouragement. And yes, the next artist I think I ever saw ilikuwa ni, well, who was it? Huyu naye yenye hakupewa chance. Huyu alikuwa ni Prof. I'm sure you guys don't even know Prof.
Yeah.
Wow, we jamaa.
Prof.
Koko
Kwako nimedata
Yeah, kwako, yeah.
nimedata
data data data.
Data, data, baby.
Watu walikuwa wanasema ni
Sara, Tanya bana.
Prof.
brother ya Redsan.
But they were friends, I think.
They were friends.
Alikuwa dancer wa Redsan. Prof, what happened? Prof alikuja.
Hey, hapo usivunje kiti.
Prof alikuja. Prof alikuja on the same day na Eko Dydda. Eko Dydda that time was like it's like the Diamond Platnumz
Ah. Eko Dydda
Jay-Z bana.
of that time.
wa gospel wa that time.
Jay-Z.
Eko Dydda. Niko na ri. Sasa
Clap.
Prof na Eko Dydda wako na beef huko nyuma ya nani atakatembezea mwingine.
Nani atakuwa wa kwanza?
Juu kila mtu anaona mimi nikiperform wa kwanza mimi ndio nitakani kama mimi ndio mless.
They are big. Because I think hata Prof alikuwa amemake nini sana.
Hey,
He
Data ilikuwa
alikuwa Tanya was.
was a big. Alafu alikuwa na Tanya, Sarah Hassan.
Hey.
Yeah, Sarah Hassan kwa video. Data ilikuwa imeshika.
God bless you, Tanya.
Sasa MC amekuja stage. Keep your hands, I mean, put your hands together for Prof. Prof akuja stage. Mamas wanarudi huko nyuma. Put hands together for Eko Dydda. Eko Dydda akuja stage. Wasa wameanza kushika moto sasa huku hivi. Ama fala hao wanafikiria ni kina nani hao.
Wanatubeba aje?
Wenye Prof alikuja. Wasa wakasema huyu hata tutampiga na chupa. Juu wasa walikuwa wanafanya hivyo. Kwa umeboa watu, chupa tu zilikuwa zinaanza kuja tu za kila chupa Kenya hii.
Blessings.
Kenya Kenya.
Sasa Prof amekuja hivi stage. Wasa kila ushaona silence. Juu hiyo ngoma yake ishakuja kwako nime data data data. Wasa wamenyamaza tu hivi tu. Wanamwangalia ni kama watu wanaangalia ni kasanamu hapo. Wasa wamemwangalia tu. Ai. Kwako nime data data. Ai.
Kwako nimedata baby.
Watu washughuliki. Jamaa kaanza zile motivation zake za mimi unajua the good thing about me nikienda kuperform mimi I have an audience, hata kama ni mtu mmoja bora nimembamba, nimemnini pale nini.
I have an audience of one. Mi focus na mtu mmoja peke yake.
Watu wameangalia tu ya mtu mmoja ana perform ya huyo msee, bora tu tume have a good time.
Kidogo kwako tumeda. We toka bana stage. We kwenda huko huko. Unadata nini? Eh? Unadata nini? Wakaita Eko Dydda. Eko Dydda sasa ameona ni kumoto. Eko Dydda came on stage, hakukuja na hizo mambwembwe za kwanza kwanza ati oh, alikuja tu stage quietly akasema mimi before ni perform wanapenda ku dedicate like performance sijui to God.
To the Lord.
So leta tuombe. Hata kama umetei na uko maji unaogopanga Mungu.
Yesu bana.
Yesu uko like kafia yenye. Siwezi cheza na hii part ya Mungu.
Radi inaweza anguka hapa.
Hii radi inaweza anguka hapa. Sawa sawa wakatulia. Jamaa akaomba oh God na nini pale. Alafu akaanza show. So I think hiyo ili diffuse the situation. And then wakati alianza kuperform, the good thing about Eko Dydda ni zile hizo ngoma zake, lines zake zilikuwa zina rhyme. So even if you've never heard him before or that song, particular song before, ukisikia anaanza kusema niko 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 na ri, so inakuwa easy ya kumaliza that part.
Bifoli. Kuna mahali alikuwa anasema Bifoli wakoli badilisha people Mwanza. I never understood that line and I will never understand it, I think.
Stima zinapata potea. Hizo ngoma ukisikizanga saa hizi unajiuliza huyu fala alikuwa anaimba upuzi gani hizi?
Kulikuwa na nyingine ya Psalms.
Ati ilikuwa ni
Kulikuwa na nyingine ya
Anaweza kula ugali na kichwa ya fish.
na kichwa ya fish.
mimi ilikuwa inanibamba. Ni wacha nikuite saa. Hiyo alikuwa anaimbia God.
But the guy performed.
Psalms 123.
To be honest, that was like the best performance we had ever seen from an artist.
Of the night.
Like the guy Eko Dydda, that guy was a performer, man. He performed vizuri sana. Then akafunga show, and I guess that was the last ever concert I ever attended. Yes, and that is my story.
Congratulations.
Thank you. I'm feeling very proud of myself. And for Eko Dydda.
So are you still voting for ringtone?
As senator.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Pamela njoo kwa Yesu.
Simu yako iko na ringtone.
But you know, funny enough, Ringtone just keeps being relevant.
To who?
Not to anyone.
He is.
Relevance does not mean that.
Is it relevant to you?
Well, you still hear his name
Yeah.
No, but you know, but I say relevant, I'm not saying that you are doing well, ama people know you for good.
up until now.
Ako tu.
But saizi, think about the people who are singing with akina Ringtone.
Yeah.
I'm giving you example, hata akina Jaguar, akina Eko Dydda, akina nani, those artists, where are they?
Yeah.
They're not here.
Ukiuliza Gen Z wanamjua.
Yeah. Ukiuliza saizi mtu nani ajui Ringtone?
Ukiuliza nani? Oh, hii generation imekuja.
They know Ringtone because he's always beefing with everyone, Eric Omondi, akina nani.
Not with everyone.
Then anakaa kidogo anda na release ngoma na Christina Shusho.
Christina Shusho, man.
Anakaa kaa hivi kidogo ana release ngoma.
Eish, Christina.
Rose Muhando.
There's a song by the way ya Christina Shusho inajiita Hesabu.
We should have Christina Shusho in studio.
That mama bana.
Good.
Hey, Christina.
That mama is good.
If you're out there and you know how we can have Christina Shusho in studio, tuambie.
And then she's good and then she's also hot.
Okay.
Kuna ile ngoma yake
Touch not my
You have
We agree.
anointed ones.
taken another trajectory.
no.
Yeah.
We only want her for
I'm saying it is the truth.
But I agree.
a show.
I agree.
Hiyo ngoma ya hesabu.
Mi akitaka kunieka, wacha niekwe bana.
Hiyo ngoma ya hesabu.
I am ready to go under her wings.
You know how she sings, especially hiyo ngoma yake ya hesabu. She sings like she really doesn't want to sing.
Hatujui.
It's effortless.
Sasa ukiangalia kondoo unaona vile utakula kondoo.
That's the word. But na huyu mama anaitwa Martha Mwaipaja ama ni Martha mgani? There's like a certain mama.
I think.
Hatujui ya mama wetu ndio tunaongea.
Wait, there's like a certain mama gospel. I think acha nimtafute. Anaitwa gospel fulani.
Usiseme ule anaimba wimbo ya 13 minutes.
Ah, wachana na huyo.
Esther, Esther.
Bahati. Huyo si ni Bahati ama?
I think.
Bahati Bukuku.
Achana Bahati Bukuku.
Ting, ting, tiriring.
Unadhani imeisha. Unaona song imeenda chini.
Mzee tupa tupa.
Ndipo Esther akamwambia. I'm like, wait.
Though there's a mama and I oh.
7.
Wimbo inaenda for the next 26 minutes.
Inaenda chini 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 chini.
Mi hujuanga, unaona ukisikia hiyo beat ting ting tiriring, unajua basi ndio wimbo sasa inaanza after 13 minutes.
Ndiye ameanza sasa. There's this mama anaitwa Martha Mwaipaja. She's very beautiful bana.
Hiyo ni saxophone.
Wewe, wachana na watu wa Mungu.
Ah, tuokoke bana.
Bas.
Huyu tu nakwambia, imagine you've married this one.
Akikwambia uokoke unaokoka.
Asubuhi anakuamkianga tu hivi anaanza kukuimbia tu hapo kwa nyumba.
Ting ting tiriring.
Hukumu yake Mwokozi. Unaanza kusema na kwa nini nilicheat sasa?
Esther akamwambia,
Mfalume.
nini haja ya moyo wako? Hata nusu ya ufalme wangu nitakupa.
Esther na maombi ya Wayahudi.
Esther akajibu, hey, ndipo mfalme akamwangalia Esther.
Inafaa anzishe podcast.
Huyo madhe.
Hizo story hizo akuja ziseme kwa podcast.
Podcast itaisha after elections.
Anaweza andika huyo.
Hesta
Hey. Anyway.
Yes.
Anyway.
Eddy Ashioya, tell us.
Yes, sir. Thank you. Thank you. Now for me, so mine was recent. Si kitambo sana. I think 2018 crossing over to 2019 or 2019 crossing over 2020. I can't remember.
2020.
Hizo miaka zimekimbia sana.
Yeah, zimetu confuse.
Nime confuse. Sasa nimelipa ticket.
Your concert.
Yeah. Kuna mtoto mrembo on my, najua my hand.
Okay. On your left.
As you should.
Kama ni Brian angekuwa na mama. Sema twende Naivasha. Naivasha.
Mkaenda.
Najua unaamka tu unajipatanga Naivasha. Sema there's a concert in Naivasha. I think it was, what are these grounds in Naivasha? Crayfish Camp. Huh?
Ah. Hatutaongea mingi.
Aya, ushaenda Crayfish Camp?
No, that's why I'm not saying anything.
Ujenda.
Na Raila tu amenyamaza.
Amenyamaza.
Tutakupeleka.
Asijafika huko.
Kampuni itakupeleka.
Kampuni lazima inipeleke.
Kampuni gani?
Podcast with no name.
Hii kampuni.
Ya Kamusi. Kamisi. Anyway, so nimeenda Naivasha. Ilikuwa concert ya the one and only I'm a go getter.
I want someone,
I see someone,
Chibudi chibude.
I go get it.
I go get it. I'm a go getter.
Simba.
Simba. Mimi nilikuwa napenda Simba sana.
To chibudi chibude.
Mimi nampenda ndio, lakini huyo jamaa na everything, business nini, hata alisema kama ni uchawi bado nakushinda.
Mimi hadi saizi nampenda. He's a lyrical maestro. Hunishindi kiuchawi, kifedha, kiwasichana, kiwatoto na kisura.
Kihela, unishindi kiwatoto. Unajua kisura nayo. Wacha nijikune. I think kisura.
Inaweza kuwa mbaya lakini bado umshindi compared to
Wacha tutatuma ringtone.
Ni nani ashindi mwingine? Ni Diamond akushindi ama umshindi?
Ngumu. Hiyo ni swala nyeti. Anyway, nikasema unajua nilikuwa na song zangu zote nikiwa high school nilikuwa nasemanga, huyu jamaa siku ile nitapata time niende concert yake. Sasa hivi niko tu na pesa yangu na mtoto.
Utafurahi na mtoto.
Si mtoto.
Double O.
There's a difference, by the way.
Mimi niko na mama, yako na mama.
No. Yeah.
Anyway, mama ni
Mama ni mgali.
Ni painting.
painting.
Na mama.
Mama. Umemwitaje Mother Waikoko? Waikoko. Anyway, so nasema kumbuka nilikuwa nataka tu aniimbie tu hivyo song moja ile nenda kamwambie. Aha, kwa na mtoto hapo sana.
Aha.
Kwa nataka tu kuona Diamond akiimba hiyo song hiyo na ile ya what was it called?
Mkimwona.
Tatizo kwetu Mbaga. Nilikuwa na relate.
Mbagala.
Mbagala. It was one
Nilikuwa na
Ulikuwa na relate?
of the very first songs.
Yeah.
sema because there's a chick alikuwa amenikataa.
Busara na upole.
The chick alikuwa amenikatanga previously because I was poor.
So
Her words were like, I don't think I'm seeing another guy. He's working in school. I'm like, yo, tujenge.
And then you're poor.
Let us build together. So anyway, yeah.
Like alikuacha sababu ya ukweli.
At least she was honest. Shout out to you.
Hata saizi bado angekuacha.
Yeah.
The situation is still the same.
You're not any different. Ni kofia tu umebadilisha.
Ni Mungu, ni God. Ni God.
Uh-huh.
Tatizo kwetu Mbagala.
Mm-hmm.
Yeah. So I really wanted to
Hapo nje jalala.
hapa nyuma kwetu sijui jalala sijui nini, you know, you created that picture in your mind.
Mm.
Una aqua dump site, and then msichana alikuwa mrembo, like everything, brown
Alafu alikuwa anaimbia kwa dump site.
Mm.
skin nini, unasema tu kai, this is me, Diamond and I, me and Diamond relate, you know.
Haki ya nani? Alafu demi yake anaolewa.
Bas.
Na anaolewa na Bazuu.
Na bado tu anasema tu bado anaenda kwa hiyo wedding.
Anaenda kwa hiyo.
Nasikia siku hizi uko na mtoto sijui anaitwa mama.
Nasikia siku hizi mtoto anaitwa mam.
Vile akinuna sijui akitabasamu.
Na mpaka tabasamu
But
Why aren't you my friend?
ya sana.
Tanzania musicians ni masims mbaya.
Boy.
Ni masims hawa watu.
Sana. Mimi mwenzako mapenzi sina hamu sana kwa Dar es Salaam.
Sina hamu tena na mpango wa kwenda Dar es Salaam niepuke mimi mwenzio mapenzi siwezi. Niko hapo.
Alafu The same guy.
Wewe uko unasema una replace tu kila jina na Kakamega
Mayo mapenzi si hey,
Alafu
na Lurambi.
ameruka sherehe mapenzi ya kwenda Kakamega.
Diamond akakuja akatuvunjia wasichana roho East Africa mzima.
Bana.
Huo msichana, we should look for that woman.
Let me no, Diamond, the person who had broke, alivunja that guy, alimpiga character development, Wema Sepetu.
Zari.
That Wema Sepetu, you see the way Diamond is usually like known for character developing women, especially these like celebrity women. Wema Sepetu sasa ilikuwa ni celebrity men. There's no man in a celebrity who was like a proper celebrity in TZ who did not date Wema Sepetu.
Yeah.
And all of them alikuwa anawaacha, like alikuwa anakupiga character development.
Kama
You know, even Diamond proposed to that mama.
Tusepetu.
Yeah, he proposed. Wakati hiyo ndiye alikuwa ameanza tu akivaa ile fashion ya kitambo, unavaa shati iko na long sleeve na sweater sijui na nini na belt hapa.
moyo wangu, moyo wangu.
Kama Eddie.
Akapiga magoti after akapropose.
Bado akaachwa.
Ala.
Alipigwa character development.
Wimbo next alimba ni nataka kulewa.
Nataka kulewa.
Nataka kulewa. Nikipanda ni mwage happy.
Oh, usiniulize kwa nini.
Sababu utanizingua.
Kama ni pesa we kunywa nitanunua. It was that bad.
From there akasema acha wamama pia wataona moto hii East Africa.
Yeah. Shout out to you, Diamond. Mi naona story yangu mimi na yeye.
Saizi tu ni kuimba wimbo hazieleweki. Magodoro tumebeba. Magodoro tumebeba maji. What the fuck is this guy singing?
Na ile wimbo ingine wanaimbaga wa.
Yeah.
Wa.
Anachukua anaweka.
Wa.
Yeah.
Anyway.
Huyo jamaa anyway, so mi niko hapo na mtotos Rainbow, tuko hapo Crayfish. I've remembered it was 2019, 2020.
Mm.
So we are supposed to cross over the new year.
Mkuje 2020.
Ilikuwa sijui the crossover with Diamond Platnumz,
Mm.
Aha.
Crayfish Camp, Naivasha.
Ala.
Tickets were 2500.
So
Kuingia tu.
Mm-hmm.
umelipa 5K.
Haujaenda 5,000 imeanguka.
So 5,000 umepatiana.
Mwambia mtoto najua Naivasha kuna baridi lakini vaa booty short.
Yeah.
Vaa booty short.
I'm a go-getter.
Booty what? Booty short. Hiyo ni nini? Vaa booty short. Wacha ujinga. Si mimi nalipa.
Yeah, you're going out with a go-getter.
We are gonna go get. Tulikuwa VIP by the way.
Mm.
Tulikuwa hapo VIP so yeah.
Anything I want, I go get her. I go get it.
So funny thing, the event was sponsored by Chrome, meaning so they were targeting young people.
Mm. Yeah.
So the tickets were not expensive. Regular was 1,000. Mi nilipa 2,500 kwa VIP.
VIP.
Because you're not regular.
Bad mistake, because everything that happens in a show has never happened in VIP. Watu wa VIP walikuwa wanatokanga stage, not stage, side
Mm-hmm.
Hapo.
yao wanaenda nini regular.
Huko mbele wanaenda regular.
Juu watu wa regular wamekuja wanasugua mademu wa VIP. Most of the guys wa VIP ni masponyo, wataki kudaza kwa hapo.
Yeah. Mm.
Yeah, I'm a big man.
Hawajui kusuguana.
Go get us.
They're not go-getters.
Wanakaa.
By the way, hakuna show, let me tell you, if you ever go to any show, don't ever go to VIP.
Hey. Yeah. Yeah. Never.
The fun is always
Mimi, I remember I even went to on a, I think year 2019, ama 2018, I went to Churchill Show, Garden City crossover,
Yeah.
Kuja 2020.
year 31st. Yeah.
So nyinyi wote mlikuwa concert hiyo time.
Maisha ilikuwa mbaya hivyo, ulikuwa unataka kuruka kicheka.
Mm-hmm. Sorry? No. 2019, COVID ilikuwa tatu jana story za COVID.
Lord, I want to cross over laughing for once in my life.
For once in my life. No.
I want to cross over with Churchill.
I just went. Yeah, and I was also there with someone. Ni pressure tu, you know.
Oh.
Tulifika tulikosa hadi seats.
Alikuwa anataka acheke.
Like ilikuwa packed.
Mlikuwa mmenunua kwa
Tumekosa hadi seats.
Hey, but Kenyans are
gate, ticket kwa gate
Nilikuwa nimelipia tu before.
before.
But unajua hiyo show unasikianga sijui nini.
Wana oversell.
They don't even care ati tickets zimeisha.
hakunanga hata VIP.
Hakuna. No, walikuwa na VIP that day. Huko mbele. What is separate the VIP? Ni kaka kitu tu
Ni ile barrier,
Ka strip.
ka fence.
ile barrier.
Barrier, but essentially mko same.
Ka strip na vitambaa za white kwa kiti.
But let me tell you, it's a comedy show. But all the fun ilikuwa huku nyuma watu tumesimama. Like huku tuko tunajipatia jokes zetu sisi wenyewe. Kuna tu comedian pale tu.
Hata ulikuwa una perform.
Oh, una perform. Wase wameturn like half ya watu wote huku hivi tuko huku nyuma. Tunapiga show huko mbele. Akina nani wanapanda mlima? Akina anaitwa nani huyu mama huyu?
Sleepy David.
Achana Sleepy David. This mama, the teacher Wanjiku.
Oh, David ni si mama.
Teacher Wanjiku, let me tell you, if you see a comedian struggling on stage, you can even cry on their behalf.
Aki.
I swear.
It is traumatizing.
It is the thing.
Good morning, crush.
Yeah.
It is the thing with every creative.
Mm-hmm.
Saa zingine unapiganga nje Ukiangalia ile kitu umeandika unashindwa, man, when did the rain
Yeah, hii ni nini?
Kwako ilikuwa ina slap.
when did the rain start beating me?
Start beating. Exactly. It was bad. Like mwalimu teacher Wanjiku, now class. VIP watu wameboeka mbaya.
Huyu ni nani?
Ndio.
Huku nyuma.
Ndio.
Afu huku nyuma tuko closer to vendors. Wase wageni. Unajua sasa umekaa huko mbele. Drink kwenda kuipata before utoke urudi ukuje huku
You are inaccessible.
Kiti shaenda.
ni stress. Kiti shaenda.
Hata simu ushaporwa.
Sisi vendors wako tu hapa tu.
Tamanzi.
Sisi ndio tunanunua tu, tuko maji, wase wamesmoke weed nini. In fact venye ilifika time yasa ya kucrossover.
You're the life of the party.
Yeah, crossover. Hiyo siku nayo ilikuwa mfani. Kulikuwa sijui na balloons nini zilikuwa ziachiliwe sijui after 30. Mtu ako in charge ya balloons kamba. 30. Ai, tushafika hata 2020 1 hour later bado balloons hazijatoka. Tuliachana balloons, tulipiga comedy show huku nyuma, eh? So ukienda show always regular ndio kuna joke, ndio kuna, I mean, all the fun.
Always. Kaa nyuma. Anyway, sawa, so si tuko hapo, tumefika, amevaa booty shorts, we are there, tuko VIP, mdogo mdogo, small small artists wana perform, kina Willy Paul, Ringtone.
You're getting it. Hey.
Yeah. Just like Diamond ataingia saa ngapi?
Yeah. Diamond ataingia saa ngapi?
Unajua me I'm saving my energy, sitaki kudance yote. Nataka ikifika hapo unajua he was supposed to perform after midnight.
Especially to ringtone.
Ama ingie tu just before tuvuke mwaka na Diamond.
Yes.
Semange, by the way, unajua mimi nivuka mwaka na Diamond.
Pamoja.
Na Diamond.
Hata sasa nimesahau niko na mbeibe, niko na toto hapo. Unajua pia mademu wako na hii stuff, you know we have to cross over the new year while we kiss.
Unataka tu Diamond.
I'm like, wewe Diamond anaingia stage, wewe unafikiria mambo ya mate. Yeah? Ama hujaambiwa hivyo?
Focus.
Yeah, I want us to kiss in the rain on 31st. I'm like, what?
Rain.
What is the rate?
What rain? In Nairobi. Wewe mvua ya Nairobi kwanza ni sulfuric acid.
31st.
Yeah. So tuko hapo tukaagree, okay sawa, tutafanya pek haraka haraka. Diamond akiitwa, mimi nitaangalia, wewe utafanya vitu zako.
Yeah, atabaki akikupeka.
Yeah?
Na wewe unaangalia Diamond.
Yeah. And then so hapo chini, cause unajua, like I said, the event was sponsored by Chrome. Maybe one day Chrome watakuja on board, lakini at that time Chrome was dangerous.
They will.
Huyu jamaa alikunywa Chrome aka blackout.
Who?
Kuna jamaa, si Diamond.
Diamond.
Unajua tu people just get drunk. Huko unaona msee ndugu anapigana na Olave.
Yeah.
I don't know what's happening.
Olive.
Olive. Yeah. Then kuna mafisi tu wanangojea wakosane tu. Oh, what is he saying? Come, twende regular.
Yes.
And I'm spoiled. Anyway, so around 11:59 MC ako like, DJ Pulo. Unajua tu vile MC anakuanga.
Yes.
DJ, DJ, DJ ni nini? Ambia, are you ready for Diamond?
Shiwaski, are you ready?
Muko ready for DJ? Hako ready for Diamond. Weka reggae. I'm like hapo kina Burning Spear. I'm like, mi nimelipia, mi mistari zangu zinajua ni moyo wangu.
Yes.
Unajua tu paka vile walikuwa wame practice dance ya Diamond. Moyo wangu. I was ready. Unajua alisema alikuwa amecome up na promotion. I think even the promotion video was shown on Citizen. Sema Wakenya mkuje mdance, I'll have a challenge. I'm going to, you know, Kenya 254. Yeah, it was called the 254 crossover party.
Yes.
Come, you know, pick some of you, become my dancers.
You know, I'm a go-getter.
And me was ready. I think
To become his dancer.
to yeah. Mimi siwezi kataa. Mi Diamond alikuwa amenikunywa. Anyway, so DJ, cheza reggae, hao wako ready, wako ready. Hey, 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 toa, toa, toa. So crayfish is quite big. But you know, you could see people. Ilikuwa imejaa, ilikuwa imechrome. So we are there waiting, we are there waiting. Then he says, the next 10 seconds, Diamond anakam. I'm like, unataka hiyo mate sahi ni because mi niko about to focus.
Finally.
But bado hamja crossover.
Hatuja sasa see, this is now around 11:58 hapo Diamond sasa ndo anafaa to cross over to the new
Oh.
Oh, the last moments of 2019.
year. So MC, I think it was it Jalas or something. It doesn't matter. But MC hapo ako like, hey, are you guys ready for new? So Diamond, are you ready?
Are you ready?
At that time Diamond was still with Zari. Yeah. So Zari alikuwa amepost picha mtoto mrembo akiwa nini, I think alikuwa analala Great Valley Resort or something. So we are there waiting. Sema, dancers kwanza ndo wakaingia. So we did not cross over the year with him. Fireworks zikanini. So around hapo 12:01 nini, dancers wa Diamond wakaingia wengi.
Madem, maboy, wasichana wakaingia mbele wakaanza kudance wimbo zake. And then the smoke on stage, we're still waiting for Diamond.
Yeah.
Anakaa kweli. Mko ready for Simba? Nipeni semeni. I'm like, Simba gani nasemanga? Simba gani nasemanga? And then on the horizon, najua mnafikiria ati Diamond akukam, alikam. So on the horizon tunakam sika na kam. Like, ai, ni Diamond. Na feel catfished. Nasema wacha ningoje. So, unajua like these popular guys have wanakuwa na naitwangaje mse mwenye anakam before you ku announce. It's not the official MC. Hype man.
Hype man wake, yeah.
Yeah, the hype man wa Diamond. So I thought uni hype man wa Diamond. Juu hata vile alikuwa amevaa studs ni nini. Kuja DJ track number 2. Moyo wangu. Moyo wangu. Mimi naona msee ana dance stage. Moyo wangu. I'm like, who the fuck is this? I'm like, babe, huyu ni nani? And then akatoa kofia, akatoa mask. Nikaona meno, nikaona I knew it was him juu hizo lips.
Mkona ni ulizionea huko backstage.
Hizo lips za Diamond.
Eh?
Lips ilikuwa stage but yeye alikuwa huko nyuma.
Nasema mapenzi safari.
I was like, I only twin ya Diamond, maybe Diamond ako Mombasa.
Hii sauti naijua.
First of all, Diamond is not tall, you know, he's quite short.
Yeah.
And then he was small. Unaonanga kwa video, mi sijui ana shooting aje, but he looks very big. He's not even big.
He is small.
And then hakuwa na ndevu. Sahii nimeona ameanza kukeep hiyo. Kwa hiyo, I will boda boda.
Yeah.
I know this song. I will boda. Akona beards. Ako hapo, I'm like, ai. And then hakuwa amevaa nini belt. So trouser and then it was a white trouser. Alikuwa amevaa denim.
It was an all-white party, I think.
Yes. Alikuwa amevaa denim ya white, nini jacket ya white. So he started stripping on stage. Akatoa akabaki na vest. Akatoa vest akabaki na trouser and just the denim. Akatupia madem huko denim wakachukua. So the trouser anashinda akiperform akiinua.
Akivuta.
I'm like, Diamond, this is not a go getter. Honestly, me, I was so
Wasema
Yes.
disappointed.
mapenzi safari, ujana ni maji ya moto. Sudani.
I think it is my brother who also went for, I don't know whether it was his concert, but he happened to be an event where Diamond was there.
Yeah.
No, ilikuwa hii album launch. Remember Diamond, there's time he launched his
Oh, yeah.
In Kenya.
album in Kenya. Yeah.
The boy from Tandale.
The boy from Tandale. So alilaunchia ilikuwa ni Kenya National Theatre or somewhere. But alikuja pale. Then it was like, yo, these people, they are tiny. They are small, like ile literally.
Aki was.
Even Harmonize, like they were small.
He's small.
No, Harmonize hata kwa video anakaanga mdogo.
But now we see siku hizi anakaa puffy.
Yeah.
Then back.
Puffy is.
But you'll be very surprised. Like, alikuwa ana dance, trouser inaanguka. I'm like, ay, wait, you need Diamond.
Amkuwa mnataka ianguke.
Dancers, eh?
And
Mi sikuwa nataka kuona.
Oh.
na nyewe kama Eddie anaweza sema mtu ni
Me, I was there for the euphoria.
Na
I was there
mdogo.
mtoto?
dancing. Mtotoza hapo saa tulikuwa tumeelewa yake ama yangu.
Mtoto anataka trouser ianguke. Ya Diamond.
Nenda kamwambie
Aha, pendaga, aha.
navyompenda mi. Sasa hiyo nimetania mtoto namwimbia kama mapenzi.
Unamwambia aende ambie nani?
Usidanganywe na pesa, burudani na fedha.
Basi hiyo ndio ilikuwa part. Mwambie usidanganywe na pesa, burudani na gari.
Huyo
Ukimwangalia kwa macho.
kijana alikuwa anaimba wimbo very sad kitambo. What happened?
Nakwambia character development.
Pesa ni kitu mzuri. I know as you grow in your career unachana hii, unasema ni ujinga. Ati nenda kamwambie sijui asidanganywe na pesa burudani. Sasa wewe ndio unadanganyana na pesa burudani.
Burudani na fedha.
Tatizo kwetu Mbagala.
Kwanza mapenzi safari, ujana ni maji ya moto.
Mimi nataka kesho. Msichana sawa alipoanza kuimba song nikataa nikamwambia unajua sasa you wanted to marry that chick because uko lost in the euphoria.
Yes.
Avril, walimba hiyo wimbo na Avril.
Mimi nataka kesho na Avril. So hapo mna dance nataka kesho
Twende
Avril was only a video.
nipeleke nyumbani kwa mama.
nikupeleke kwa mani mama dama mama.
Avril was just a video vixen.
After that hata sikuwa nakumbuka ni nani nilikuwa napeleka kwa mama.
Lakini in that song he sings for another woman and he quotes Wema Sepetu. Mama Sepetu mama.
See, I'm telling you, easy.
Wasichana wako kuwa wanasikia hizi vitu kwani
No, during that time the guy was like,
bado alikuwa haja move on.
alikuwa jamove. I'm telling you, the si hata ilikuwa, it wasn't even kitambo.
Sasa basi amekuwa mbaya.
See, it was just recently juzi akisema sijui which song aliimbia Wema Sepetu or something hivi juzi.
Sepetu. Mama Sepetu, mama.
Like you know kuna ule mtu anakupiganga character development.
Mama, mama, mama.
You see Wema Sepetu? She started dating Mr. Blue.
Dress hata Idris.
Do you guys remember Mr. Blue?
Ah, Mr. Blue.
When Mr.
Hey, SK Blue.
Mr.
Blue was Mr.
Blue was big.
Oh, ule wa TZ.
Blue.
Hey.
Yeah. When Mr. Blue was Mr. Blue.
Wakati bongo ilikuwa ndo inaanza
Yeah.
When
sasa.
That guy.
Bongo was Bongo.
Yeah. Sasa imagine alianza kudate Mr. Blue.
La, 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 la.
But anyway, yeah, so that was my Diamond story. I thought like, who Diamond anakaa tu kazini ya Diamond. Like, it's not the real Diamond.
Pole.
So I hope amechange.
Part of the reason by part of
Mtoto aliamini huo ni Diamond.
Mtoto hakuwa anajali Diamond nani. Mimi nimwambia tunaenda Naivasha.
Alikuwa hapo na Gogera.
Alikuwa hapo. She was the real Diamond, yeah? You know what I'm saying?
With a real Gogera.
She was the real Diamond, know what I'm saying?
Yeah.
But na ningependa kushout out hiyo mtoto. Tume
Mumegrow pamoja.
Alikupiga character development.
cheza chini.
Tatizo kwenyu Mbagala.
Tatizo kwetu Mbagala.
Yeah, anyway. So
Ningekuwa na pesa ningekunywa pombe hata nipunguze mawazo. Diamond alikuwa anaumia. Hey, the fact that he could dance to those songs.
Ah.
Hey, but dancers wake ni wafiti, but yeah.
Sana. I think where things took a different turn ni wakati aliimba ile wimbo ya taarab.
You know.
Ninasema nawe, ninasema nawe. I think kuanzia hapo sasa vitu zilianza, trajectory ilianza kwenda juu.
Aya.
Wasichana wakaacha
Yeah.
Unishindi kiuchawi, kiumama,
kumsumbua. Kifedha.
kifedha, kihera.
Yes. Now let's go to
Olive.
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 Olive. Oh my God, I'm
Oh,
Or yeah.
butchering your name.
I felt like that was so much pressure.
Such a beautiful story. I mean, such a beautiful name. But just because tumeongelea Diamond, I have to put it out there. My favorite Tanzanian musician is Ali Kiba.
Is Alikiba.
Hata huyo jamaa pia yeye.
Mimi,
You have belabored that point on this show.
Ali Kiba na kanga ni kati amekadai, but ukienda hivi ni akavumbi.
nini yo?
Oh, so ni vumbi.
Eh? Like there's just something wrong about Tanzania musicians.
Anakujaga stage na vumbi.
Ali Kiba has so much money. Unajua kuna watu pesa huwakataa kama ndugu kwa mfano. Hata ndugu, you never know when this guy has money.
Ana money.
Anakaa tu vile anataka. So you can fit well in Tanzania.
Yes.
Wewe na Benito.
They're just that's why me I told you. Me, I don't go to concerts. Like I always feel like if I'm enjoying your music or even nini, let me just keep enjoying your music.
Yeah. Yeah.
It's like the thing, even when it comes to movies, even movies and actors and
On YouTube.
Yeah.
nini, I never go follow these people's dirty on IG. I don't even want to watch their interviews because they just say something stupid.
Yeah, and then inaharibu kila kitu.
Ikuharibie the nini pale. So me, I just prefer if I like you, I stick to your craft.
Yeah.
Ona Betty Kilonzo alikutana na Eddy Ashioya akashikwa na heart attack.
Nikujulie tu cheza chini, cheza chini.
Betty Kilonzo akasema yeah, okay.
Kwani wewe, kwani hii mambo ni personal?
We need to have Betty Kilonzo on this show.
Hii mambo ni personal tena.
Anyway.
So unasema mimi I am Betty Kilonzo's Diamond.
Wewe sasa ndio Diamond.
Betty Kilonzo in that post alisema, you see something coming.
Hakuamini alichokiona.
You are like, is this it? But you give it a chance because you're a good person.
And it doesn't smell well.
You're a catfish.
It doesn't smell well.
Man.
Nani tuliitwa catfish. Ay!
Well, that was the thing. Betty Kilonzo alikuwa very disappointed.
Ah.
But so you know, you relate to the feeling.
But ni Eddie alimdisappoint. We are sorry, Betty Kilonzo.
Very sorry. We will do better.
We are grooming Eddie.
Yeah.
Yeah, we will do better.
We are grooming Eddie.
But maybe anyone who meets Eddie na akuwe disappointed, hawezi sema sikuwa nimewaambia.
Is disappointed.
Ah, kwani.
Like I'm always trying to prepare you people psychologically.
Mimi I exceed expectations.
In
On the negative side.
every post I try to tell people, like, listen, this is the scenario.
Unajua?
Watu wasikii tena.
Anasema tulikuwa tunaamini Brian vile husema, but no, umeexceed.
Umeexit. Huwa na KRS the points.
Brian is fair.
Ungejua mimi nafurahia hapo tu inbox DM.
Olive.
Unajua mademu anakuambianga achananga ni huyu boy. It's full of nonsense. Na unakuanga na nonsense poa niko kwa DM yako sana.
Yeah.
Kwanza saa hizi vile umeanza kuvaa kofia, unawakunywa vibaya sana.
Vibaya sana.
Vibaya.
Sasa huyu mtu akiniambianga, oh, but I should love to meet you, naambianga wewe sikiza. The disappointment that you're going to face.
Kwanza ngoja.
Wachana nayo.
Huyo dem Stephanie alisema ati I don't like your voice. I was like, yo, what?
That chick.
Alikuja tu kwa inbox kuniambia hivyo, akaniambia
Ulikuwa ufanye.
That's a mimi I have a feeling.
don't like your I just hate your voice.
No, I have a feeling. This person, You've either interacted with before.
Mi simjui.
No, see, listen, let me tell you. Either you've interacted with them before, and then you didn't like, maybe you just didn't vibe with them.
Much expectation.
You didn't show them enough interest. So they went and created a pseudo.
Ama
Then they came, yeah.
ni Betty Kilonzo.
Because
Hiyo ni pseudo. Mtu alienda akacreate akasema huyu fala wacha nikuje sasa ni mwataka.
ni mwage saa feeling ni kama zile kubul.
Yeah.
Kubul.
Exactly.
Sasa hii ni kubul for Instagram.
Eh?
And yeah, by the way, mi spendi voice yako, but Brian's, I was like, yo, you don't have to kill me twice.
That was a psycho.
Olive.
That's a psycho. What do they call them?
Ni kama ile story ya Agi Opondo.
That's a psycho. Yeah, exactly.
Yeah. But Agi, we need to revisit that story in the next episode.
We will have Aggie again.
Yeah.
That's a psycho. We shall give
Yeah.
Ama we
her no airtime. Now, ladies and gentlemen, Olive Orawo.
Yes.
umeongea kuhusu Ringtone, Diamond,
Diamond.
Yes.
Yeah.
Otile Brown.
Me hata sijui. I think my line of work exposes me to a lot of celebrities. And
Yes.
Wewe.
as you've said, I
Eish.
Hey,
Mm-hmm.
think
Hey.
humble bruh.
Where?
as you've said, ukikutana nao unashangaa tu we kwani catfish.
Tell us. Yes, what's happening?
But you keep it together because I said I'm very passionate about affording food.
Yeah. Try to be professional. Yeah.
So yeah.
Very small.
I don't know which one I can pick. First
Eddie,
Chapa
encounters.
pick.
zote, chapa zote.
Yeah, any.
The pick is right here.
It is right here. Eh?
Actually, for Eddie, I think he looks better in person.
You expected. Ah.
I saw him on video and
What? You saw me where? You saw me where?
And you fainted. Ulimwona kwa video ukafaint.
I need to make a disclaimer because niliona pia Bien ameweka hiyo video. Guys, if you saw me on X videos, tafadhali wacheni kuupload videos zangu X videos. Tafadhali. Ama si uko?
X videos ni gani?
Eh?
well,
Ni ile yenye ulinitumia link.
Mm-hmm. Hello. Uh-huh. He looks better in person.
yeah.
And okay, you can give him that.
Ini lenye
Tunajaribu. We are trying to groom him.
Yeah.
when your chick looks the way she wants to look, anasema, yeah, but akona haga.
We have. Yeah.
Anasema, ni mtu mzuri when you get to know her, she's really good.
Yeah.
But ako na roho safi sana.
Eh? Okay.
Aki Mili uko na roho safi.
We have a version of that.
Yeah.
Usikaone hivyo kakona do.
Ekakonado. True.
So yeah.
Mm-hmm.
I think I was 18. I'll take that one because it was the first time coming into contact with a lot of celebrities.
Yeah.
I went to a reality gospel show.
Uh-huh.
Hey.
Reality gospel show.
We.
It was the TPF of gospel in 2011.
Ilikuwa inaitwa
Ilikuwa ya KTN?
Ilikuwa KBC.
I Can Sing.
KBC.
It was airing on KBC.
Okay.
What was it called?
It was called Exodus to Stardom.
Exodus to Stardom.
Ah, I think I've, yeah.
Hata hiyo ulijaribu.
No.
Wewe na ulijaribu vitu mingi.
Exodus to In fact, we have our title, Exodus to Start.
We have a title. Exodus.
Ukajaribu TPF, ukajaribu Exodus, I Can Sing.
I have Exodus to Stardom.
Ukaenda mpaka Tanzania na zikakushinda zote.
Zikanishinda.
Na Raila amenyamaza.
Uh-huh.
And it was Sky Blue.
Hey,
SK.
SK
Oh,
SK Blue.
Blue.
yeah.
He
SK was actually one of the judges.
Uh-huh.
was a judge there.
Yeah.
Mm-hmm.
And I was just like...
Amekaa hivi na pen.
And when I met Pete Odera, people that looked like they have names.
Mm-hmm.
But maybe I should not talk badly because I don't know.
Pastor Pete Odera.
Choma.
Mm.
Pastor Pete Odera.
But SK was my worst. I was just like, how is this guy judging me?
Yeah.
Alafu wimbo yake ni yo
Oh.
Oh, you are contestant.
Pamela. I was a
Ah, yeah.
What?
contestant in the
Hiya.
Ah.
academy.
Hey.
Meet a fellow contestant.
Hey. Exodus to Stardom. Contestant edition.
Meet another contestant. Uko na ujamaa uko.
Eh?
Huyu jamaa alikuwa namba.
He was there.
Usiogope.
Oh.
Mi nilijaribu tu hiyo show moja and I made it in.
Mm. Mm-hmm.
And then it was weird. It was a Christian academy. They were trying so hard to tell us we're not like TPF, but you'd see even the crew was from TPF.
TPF, yeah, we will see. Yes.
And then the house was just, there was so many first encounters there.
Mm-hmm.
Ikuombewa watu wanaanguka, mi nimebaki nimesimama peke yangu.
Yeah.
Aya, mlikuwa mnaombewa?
Allah.
Yeah, people pray. People are saved inside there.
Oh.
Me, I'm 18. I don't know, maybe I'm not old enough for the spirit.
You don't know how to fall.
Yeah, so it was a lot of pressure.
Yeah.
Mm-hmm.
I just, Men wa Kristo.
Pole.
That Escape Blue traumatized you.
No, also after I left, after I continued to grow and talk to other contestants, I realized kulikuwa na anasa huko academy.
Yes. Yeah.
Aya.
Anasa si anasa.
Yes.
And you know all your phones are taken.
Mm-hmm.
Like, there's no interaction with the
Oh.
Oh, by academy unamaanisha you used to live in?
outside world. Yeah, after they went around the country and then sasa si finalists
Oh, my
Oh, yeah.
mnaenda kwa academy.
finalist. Ah, we uli make it.
You made it to the final list.
Yeah.
Wow.
Ah, give this guy your nini, mpatie tips. Mpatie tips za
Please talk to him.
Mimi I was told, wewe hatutaki kukuona, eh?
Ilikuwa
Oh, ati
You're
inaitwaje?
umesema unasema unaitwa nani?
traumatizing us as judges.
Brian.
Mm.
Brian, unafanya nini mchana? Mjengo. Enda ujenge.
Uende ujenge.
Oh no.
Maswali za what you need.
Kuna building imesimama sababu umetoka umekuja kuimba.
Actually,
Kijana, eh?
Go and build the nation.
what you need to do, you need to go for benchmarking. Zile zilikuwa naendanga Alliance.
Mm.
Tumeenda benchmarking, muone vile wanafanya.
Benchmarking.
Yeah.
Please.
Mkifika huko watu wa Alliance they have been prepared for you.
Yeah.
Mm.
Wamepatiwa brief.
So they are running.
Wanakimbia.
Mnafika hivi mnakuta hawa wasee hawasimami.
Always.
Hadi msee anakula githeri akijog. Mwalimu wenyu wa chemistry anakuja kwa, "Did you see those boys?
It was bad.
Wanakula wakijog."
Not boys. Did you see those boys? Brian? Brian. Your father is depending on you.
Wanafunzi wa A material hawalali.
Oh, material.
Alliance or Ajali. Brian. And you are here.
Kulikuwa na kijana, tulikuwa na teacher alikuwa anakuangalia hivi anakuambia, "Young man, if you score anything above D plus, the moment the results are out, come to me, I'll give you 500 shillings to go start your life with.
Surely.
Haki ya nani?
If you score anything 500 above D plus." Alikuwa fala sana.
Did you score above me?
Did you score anything about D plus?
I was a brilliant student. Yes.
Ulipewa 500.
Nilipewa 500.
Ukaanza maisha nayo.
Nikaanza high school tulikuwa tunapewa promises za ujinga.
Sana.
Mwalimu wa business anasema, if you get a B plus, I'll give you this nini. Nilikuwa narudi kucollect hizo vitu, nauliza, "Are you sure you are a student here?
Umezeeka.
Mwalimu, this looks like an imposter. Are you sure you are a student here?"
Hawa ni wale wanafunzi wananuaga kama wazazi.
Hawa ni wale.
Ni miezi 2 lakini kijana umezeeka.
Maisha imekuchapa.
Wewe.
And I told you, Brian, I told you.
Niliwaambia huku nje, huku nje.
Niliwaambia huku nje mtakutana. Sasa ona, you now want to come back to form 4.
Sasa ona.
After form 4.
Huh? You are now a father. You want to come back to form 4.
Unasema, no, I came here because msema unakuwa unapiga hesabu. Ule mwalimu wa biz alituambia nikipata B plus punch ama thao.
Thou.
Aya, ule wa alituambia ukipata hii, kila mtu alikuwa na pledge.
Yeah.
Some teacher alikuwa na pledge. So results zikishakuja unajiambia hapa niko na kama hata ka around 4K ama 3000.
4,000.
You see, hii lazima niende. Ile siku umeendea kupick result slip.
Yeah.
Lazima nitaendea hapo ni staff room. Mwalimu,
Who are you?
who is this boy? Eh?
Do you remember him?
Why are you allowing strange?
I've never seen this guy in my class.
Why are you allowing? Why are you allowing? Why anaitwa bro.
Anasema anaitwa Brian. I have never taught a Brian.
The only Brian I taught was graduated in 2001.
Unasikia?
And he's a big man in Kenya right now.
Na alikuwa anaitwa Brian Wamalwa.
Hey, Brian Wamalwa. His father was selling cattle in which country is this?
Huyu anasema anaitwa Mbanacho.
Anaitwa, at what did you no, mwalimu, even here is my result slip.
At whose class were you in?
Don't show me that thing. Hmm? We know you people.
Tunajua hizi vitu mna photocopy.
We have
Eh?
We have seen.
We know you people.
seen better result slips.
And young, you have to be very careful. If you continue like this, you'll end up in jail.
You will be arrested.
Na wewe ni mtoto wa nani? Shiundu. Shiundu, I knew it. Shiundu the village criminal. Mwalimu, unakumbuka Shiundu?
Nilijua Shiundu ameanza kufunza watoto wake wizi.
Ule alidungwa ule risasi ya matako. Ule alipigwa.
Shiundu ameanza kufunza watoto wake wizi.
Ama unaulizwa the most interesting part, tulikuwa tunaendaga certificate of good conduct kitambo kwa chief. Kwa chief akuandikie.
Oh.
Ukishafika hivi kwa chief, before useme hata umekujia nini, unaitwa nani? Mbanacho.
Brian.
Mbanacho na Mbanacho, hii familia yenyu mtaacha wizi.
Mbanacho. Juzi tu mjomba yako ametoka hapa.
Juzi mjomba yako hapa na ng'ombe wenyewe, ameshika ng'ombe, amerudishiwa karibu Uganda, eh?
Alikuwa anaenda kuuza Kongo.
Ndugu yako huyu mwenye alipatikana na kuku, huyo ndio firstborn. Hapana.
Anaitwa nani? Christopher.
Anaitwa nani?
Christopher.
Anaitwa nani?
Chris Sanders.
Hiyo familia. Mimi naona hiyo ni kama hiyo ni laana hiyo.
Ni laana. Inafaa mujichunguze.
Wezi. Ni nini ile hamjaiba? Hata wewe tu ni ile kushikwa hujashikwa, lakini najua. Anyway, ulikuwa umesema umekujia nini?
Ulikuwa na good conduct.
Good conduct. Hiyo ni nguvu. Hiyo.
Hiyo familia yenu. Familia mzima sijawahi patia mtu good conduct.
Hii wacha tuite principal.
Hiyo hata kama wewe ungekuwa mimi ungepeana.
Niambie tu.
Hiyo hapo kwa conduct.
Put yourself in my shoes.
Na sasa unafanya nini?
Saizi unafanya kazi wapi?
Nafanya online writing. Ni nyinyi mnaiba.
Ni nyinyi mnauza degree na una degree. Wewe ni mtoto wa baba yako kweli.
Na baba yako nilisoma na yeye. Alianza kuiba penseli. Nikajua hii generation hakuna kitu itatokezea hapo.
Ona sasa. Anyway.
Yes. SK Blue.
SK Blue. Woi. Oh, tulikuwa kwa SK Blue.
Pole.
Tulipotea.
Pole.
I have a short memory span.
Mhm.
I can't remember where I was. Have people prayed and fallen?
Tulikuwa hapo SK
Tulikuwa kwa Anasa.
Mm.
Anasa.
Anasa.
Oh, kulikuwa na anasa.
Anasa.
I learned later on.
Mhm. Yeah.
I think after learning all that, I was just like, okay, kanisa nitarudi siku ingine.
Yes.
Nikisikia Yesu anakaribia.
Hata wenye walikuwa wana judge, not naming any names. Kila mtu.
Anyway, off camera.
Off.
But for like every week we'd get artists ati wakuje wawa encourage, wawaambie vile hao walimake.
Mm-hmm. Yes.
So of course SK came at some point.
Mm-hmm.
Oh, my favorite was Rafton. He's an awesome guy.
Mm-hmm.
He is.
And then he's a beautiful soul.
Oh.
And
Anataka kukuwa senator hii Nairobi.
Okay.
Mm-hmm.
ajikaze.
Mm.
Ajikaze, atapata hii kiti.
Sisi ni wafagia wote. You know me, I voted for Peter Kenneth, Ekuru Aukot.
Mm. Ah.
I'm not scared.
Ah.
Ekuru Aukot has sat on that seat.
Mm.
For real?
Oh, but not on this podcast, the other podcast.
Oh, okay.
Just that's it.
But that seat.
Okay.
Mm-hmm.
Not the one that was squeaking that changed.
Au kwani utaki 6K?
No.
Utaki tu 6,000 bana.
Uh-huh.
So the guy I remember very well was a guy called Jimmy Gait.
Mm.
Woo!
Tiga ninga
It's a holiday.
tiga ninga ningepatwa na muhadhara.
Nilipiga simu kwa rafiki yangu Peter.
Rafiki yangu Peter. Naweza pata.
Tiga nigga imepatwa na muhadhara.
Ningepatwa na
It was
Uh-huh.
Siti mama kaja karibu yangu,
Muhadhara. I don't know.
Na hiyo ni 2010.
nikasonga songa mbali naye.
2011, yeah.
Mm.
So it could be Muhadhara.
2011.
I
Mm-hmm.
Ni muhadhara.
don't remember, but I remember he had that song.
Ilikuwa tu muhadhara.
Muhadhara was na ile ingine ya fulu
Yeah.
DK kwenye
Sweetie Mama.
fulu fulu,
Yeah.
and me
Sweetie
I will
Jimmy Gait.
Mama is Muhadhara.
ile ya fulu fulu, ile
My life I give it to you.
Oh, I fulu fulu dance.
fulu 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 fulu.
Fuli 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 fuli.
Mpaka Bob Collymore. My name is Bob Collymore. Nina Collymore.
Naitwa Bob Collymore na nimetoka majuu.
Ninapenda Kenya, ninapenda Jimmy Gait.
God.
My life I give it.
Na Julie.
Actually, Gishu.
Ni nini hatujaona hii country?
Hey.
Huh?
Shout out to you Jimmy Gait.
We Jimmy Gait.
Lazima akae kwa hii podcast.
Na hizo pants zake.
Jimmy Gait did his best.
Mhm.
So he showed up, mau celebrity mingi.
Mm.
Kwanza he came in with an accent. So I'm just like, what is this?
You know what I'm saying?
You're saying your name is Olive.
Olive, have you ever been in a
Olive.
Na naimba Kisapere.
muhadhara?
It was
Olive.
Hiyo ni kama
like forcing. I remember it being just annoying. Like, have you ever had something like in your ear?
forced, yeah.
It's so annoying.
Mhm.
So nilikuwa nisha sign out, and then
Ukasign in tena.
Ukaresign.
unajua lazima ujikaze. But imagine being 18 years old and
Yes.
Na uko kwa
Na uko nao
you believe this is
concert.
maselebo wote.
where Jesus exists, you know?
Mhm.
Like you're feeling like he's come packaged a certain way, but I need to.
Yes.
Sweetie mama, karibu yangu.
Akaniambia Jimmy Gait, si ati nataka wimbo yako.
Si ati nimepatia ni wewe nakutaka. Nikamwambia no, akasema please. Nikasema tiga nega hiyo.
We
By the way, fuck this country.
There's no country here.
We.
There's no country here.
Hey.
Hey.
Alafu ule madha alikuwa anaonyesha hapo kwa video.
Yeah.
Ah. We, huyo alifanya nikaogopa wa mama. I was young and wise.
Mm. Mm-hmm.
Auntie Waharia.
Hey, but Muhadhara was my best song.
Anyway, yeah.
Ah.
So she came with an accent.
So, and that was the other thing. He had that tone. His voice is pitched.
Mm. Yeah.
Yeah.
Hey, go.
And he came in, and they used to come in in the evening. So around before Twende Supper, yeah, to tell us like how life is working, nini nini.
To encourage you. Huku nje.
So first I'm wondering, why is this guy in a tight suit?
Yes.
It's evening. Like ukitoka hapa, labda uoge tu ulale, we ni mtu wa gospel, uendi
Yes.
Ni tight kama kifuniko ya gas.
dunda.
Unachoma.
Na be on this.
Uh-huh.
Una ban.
Uh-huh.
So I'm wondering why, first of all, he's... But you know, I didn't think about these things then. I was really young and I just wanted to take it all in.
Mm.
Right now is when I look back and I'm just like,
Yes.
Pole.
Yeah, what the hell was happening?
what was that at 6 p.m.? Yani koti ilikuwa tight. Yani I can still see it 10 years later.
Hapumui. Viungo havipumui.
Mm-hmm.
Unakaa ka calligraph ya gospel.
Everything is tight.
Yes.
And then now when he started to talk, he was
Isipokuwa mistari.
Mm-hmm.
just bragging and bragging.
Yeah.
It's about sijui, the way sijui he's going to travel where, the way his car,
Nako kasauti.
By the way, I've actually you
the way it was.
Na zile miwani zake.
said that that was so Jimmy Gait because I once went to a church service.
Hi.
I don't know what church, and Jimmy Gait alikuwa amekam.
Hi guys.
Hizo mabragging.
Hi guys.
Maze kitambo nilikuwa siwezi hata afford, lakini siku hizi mimi naweza kula sijui nikitaka kula Intercontinental nini, alikuwa na hizo stories.
Hi. Yeah. Na hata nikitaka kula kama
Yeah.
Mm.
wale preacher wa nini wa Uhuru Park.
Mm-hmm.
Hizi hoteli tumelala. Kama ni Serena, sasa hiyo nguo imerarua. Serena tumelala.
Wacha nikuambie.
Wacha nikwambie.
Na uende ulale.
2004.
Kama ni Singapore.
Tunaenda.
Mimi si nilizaliwa Singapore.
Si Singapore iko hapa chini ya Mexico. Na hii Mexico si unaenda hapa na ndege.
Msinione nilohubiri mfikirie ati yo sinanga kazi.
Kazi tume maofisi kubwa. Mimi nakuambia 1992. Moi YK2. Si ni mimi nipe hiyo jina.
We.
Uh-huh.
Anyway.
So I think he just bragged a lot, and a lot of it didn't make sense even to an 18-year-old.
Yes. Mm.
I know ndo umetoka high school, story ya benchmarking si tulienda Kamusinga, so maybe ungeenda Songa ipumzika.
Yeah. Woo!
Mm.
Kamuzinga.
Mimi nilikuwa kama
Huyo ako kwa Kamusinga.
Alikuwa Kamuzinga. Please.
I'm saying angeenda huko, maybe ingekuwa.
Yeye alikuwa Kamuzinga.
Tumesaidia huyu kijana sana.
Don't confuse it.
Tunasema ni shukran.
Mm-hmm.
So I think the bragging was just a bit too much
Too much, yeah.
Yes.
for me. And then, so he was the one who was telling us, ati guys, so when you're going to perform out there, don't look at it at TCG being the winner. You know, you can come, me, I can see you performing and I can sign you.
Mm.
You can, like, I can give you deals. So, you know, it was like some sort of hope.
You know I'm a big name.
Mm-hmm.
Yeah, it was some sort of hope. And I just remember feeling extremely disappointed. And I feel like I couldn't express it at the time.
Mm.
Saa hizo ilikuwa kanisa, ukitoka hapo uende nyumbani, when you're representative.
Yeah.
Yes.
I grew up in LD. So the whole of Eldoret knows this girl is in Nairobi representing us in a gospel show.
Yeah. Mm.
Na unasema tukupigie kura.
Mm.
Siwezi rudi niwaambie your favorite gospel artist is not
Yeah. It's like this and
Text
Olga.
this.
12 12A to 5697.
Oh my goodness, we
Vote for me.
Mm.
had those.
Ilikuwa 10 bob moja.
Vote for me.
And I think the whole academy was my first introduction to what reality TV, media, and I'm glad I saw it when I was really young, because that shit breaks you.
Mm. Yes.
Because even when I told you, wale walimu, sijui, the Kavutha of that show now, when she comes and trains you, she's like, no,
Yeah.
The voice coach.
she'll go train, yeah, her favorite.
Mm-hmm.
Sometimes, so when people were falling down, me, I felt I was being told, ati, just keep praying.
Anguka.
The spirit will one
You will fall.
The spirit will, yeah.
day.
The spirit eventually.
Why did they need to fall down?
Walipatana na HQ.
I just felt like, but I remember there's this girl, after we have prayed until now we're going to eat.
Mm.
She gets to the buffet and then,
She
Oh,
no, she doesn't collapse.
collapses.
ngoja. Pull up selector.
She goes,
Inaitwa buffet. Buffet.
Wait, si buffet.
Buffet.
Ni buffet.
Ah, buffet.
Benito. Buffet.
I'm sorry.
I've always known it is a
Benito, huwezi jislap kwa buffet. Sawa. You can only partake.
The buffet.
Huh?
Wewe ile buffet imeisha.
Hey, Olive.
I'm sorry. I'm sorry.
Uh-huh. It's okay.
So we get to eating and she looks as if she's having seizures. And I'm like, what's that?
Ala.
She's like, the spirit is just still in my soul.
Hey.
Yeah.
So I saw a lot of things. And then,
Aki. Na uko 18.
I was 18, I was so young.
My God.
Alafu mnaambiwa, kila kitu mlikuwa mnaona on TV ni kuact. So you've come in, you've seen your rooms. Ha, ha, you're told, now pack your things, go back outside. Come back and express the same happiness.
And express, yeah.
Ala.
It was just madness. I hate reality TV.
Yes. Mm-hmm.
I think after a couple of auditions, mmesema twende radio, lakini tunajua radio iko na watu wake hii Kenya.
Yeah.
That experience just gave me all that knowledge. So I'm glad I learned it then than having being my age right now and trying to hustle to get into those
And finding out, yeah.
Yeah.
places, and they are
Man.
They're toxic, yeah.
toxic.
So tunataka uende nje alafu ukuje excited umeona Eddy.
They're toxic.
Because hukukuwa excited wakati
You know,
Huko kwa
ulimuona.
yeah. I'm really glad you brought that up because I can connect you. I'm connected. I have more connections than KPLC.
It was so bad we had to react seeing Jimmy Gait.
Ah.
Ala.
We came into the room, we had interacted with him.
Oh, Jimmy Gait.
The cameraman was late, so when he came, we had to...
No way.
Mulirudi tena. It was part of the script. Tutafanya hiyo na Eddie.
Sweetie mama kaja karibu yangu,
Yangu
Oh,
nikasonga songa mbali naye, akasema Jimmy peace.
songa mbali nawe. Please, oh Jimmy Gait, si ati nataka uniimbie wimbo yako ya muhadhara.
Nakutaka wewe. Alafu hapo Kikuyu anasemanga nini?
Nikasema no. Hata ile appointment.
Nikatoka nje, rafiki yangu Peter akanipigia, nikapata amenitumia 40,000 shillings.
Enda kwa embassy uchukue.
Enda kwa embassy, nikashukuru Mungu.
What money from the embassy?
That song was high on drugs.
Hey, hey.
Right?
Ati alitumiwa pesa ngapi akaambiwa aende embassy.
40K.
$40.
40K.
40K.
Wait, it was $40.
Yeah. It was 300,000. Yes, for 40,000.
All right.
Mm.
Okay, cool.
Okay.
Mm.
Yeah, that was
That
Hey.
interesting.
was my first experience to the world. Me, I'd lived home my entire life.
Yeah.
I had never met people except my family and schoolmates.
Mm.
So that's when I saw everything. That's where I got the guy who introduced me to Anasa.
No.
To NASA ama Anasa.
So,
Anasa. So,
Wewe.
Oh,
you know, in
NASA.
in the Anasa world.
the academy, sometimes girls would like get together. So the older girls would tell you about sex and you've never heard sex.
mm.
You're just like, wow.
What?
And I remember this one girl told me.
Eddie, ni ukweli kuna watu tulifika 18
Yeah. I'm learning, yeah.
Mm.
bado tukiwa nini?
Yes.
Yeah, me.
Eddie can't relate.
I remember this one girl told me, it's pleasurable pain. I'll never forget
Pleasurable.
It's painful.
those two words.
Mm-hmm.
I don't know.
Yeah, because I also
So the first thing when I left the academy, the first thing I did was to call a guy who was my friend in the academy.
Makena!
Mm.
And I was like, hey, so can you break my virginity for me?
Wewe!
Hey. Wababa, ona wababa kwa hii.
Aki Jimmy Gait. Si ati
Olive, angalia wababa vile wamekuwa excited kwa hii studio.
Jimmy Gait, wacha nikwambie ukweli.
Mpaka cameraman.
Si ati nataka uniimbie wimbo.
Ni wewe nataka.
Ni wewe nakutaka.
No, but
Uh-huh.
Akasema
no, he was good. But no, we actually met and he told me, do you know what you're asking for? Go and think about it and come
ati go
And come back.
back.
and think about it. Where was Brian? Na Raila amenyamaza.
Tinder Swindler.
Mm.
Well, I thought about it.
Angesema eh. Mm-hmm.
Yeah, the third time we met, he decided, okay, so I'll take you through the whole process. So yeah,
Huh?
that was it.
I'll take you through the process.
Yeah.
What
That's what he said.
Yeah.
Brian, unasikia vile watu wanaongea hapa nje.
So he did take me through the process. He told me this is what happens when you kiss people.
Mm.
This is how your body feels.
It was an entire session of learning.
This is how...
Like it was theory.
Yeah. He took me through the processes first before we got to actually penetration. And yeah.
There's a
What do you do to those girls with? This week naona ume have fun na mimi. Umenitusi kwa hiyo podcast.
No.
Nimenyamaza tu.
Una this is my week.
So that was first encounters for everything, basically in my life.
Ah. Unawambianga sa listen.
That's a good guy.
Was that good?
Hii ni kama dose.
You need like minimum like 4 times a week.
That's how you take them through the process.
And otherwise you'll revert back to the body can get used to this thing.
So that your body can get used to it.
That's true.
So do not skip it.
Mwili izoee. It's you build up tenacity.
So I'm doing it. This is consider it as a very selfless act from my side.
I'm actually doing this for you.
I'm just doing these things for you. I derive no pleasure from
At all.
I am not benefiting at all.
this thing. I'm benefiting anything from this thing.
Yeah.
So please, on humanitarian grounds,
I am doing it on humanitarian grounds.
Yeah.
so please be advised that you need not to follow all the nini. Yeah. And you do it. And by the way, to be honest, like breaking a virginity, it's a human, not humanitarian, but it is like you
It's a calling.
It is.
giving back to society, to the community.
Yeah, to society. Yeah, to the female society.
I don't know.
Yeah. Breaking someone's virginity is like giving back to the community.
Yeah, even very.
Giving.
Yeah, now that I'm older, I look back and I see, hey,
Mm.
It is giving back.
that, no, that was, and that's a lot to ask from someone.
Oh.
So you are giving them back.
To the community.
It was me giving him the chance because the guy was like 30, so
Yes. Mm.
Oh.
probably it had been a while since
Mm.
He gave back to the community.
he'd experienced that.
Yeah.
Yeah,
Oh, yeah.
Mm.
but yeah, but he got, there was a whole lecture. Paka, he told me, you know, you'll never forget your first. I forgot him the many times.
La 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 la.
Oh! Man down, man down.
He did a very bad job.
No, I thought me, it wasn't introduced to me as this grand thing.
Yeah.
Mm.
To me, I just thought, I want to see what pleasurable pain feels like.
For you, it was not about the love. It's just an
I didn't think at it.
I think the mistake was
pleasurable pain.
Yeah.
him now explaining at you now become a role of a teacher.
Mm. Yeah.
Hapa ifai kuwa a role of a
I think
Alikuwa mzee, maybe.
teacher. Hii inafaa ukuja as a role of an
with the permission of
Brian has experience.
expert.
actually,
Nisikize.
It's too late for me.
with the permission of the studio and the five men in here, we would like to repeat this thing again. And I don't know what time you're free.
Yes, we want us to excuse you.
I don't know if you can spare 10 minutes.
Unataka kumpeleka through the process.
Mm-hmm. Treat it as like the way in TV
CSR.
Because something should not be forgettable.
unaambiwa go back and then come.
I'm a Brian, you know.
Yeah, this.
Ati umemaliza na like, kwani tumekuwa tukido?
Lakini kama kuna kitu imeniuma leo kwa hii podcast ni
Like,
Mm.
vile ati you forgot that guy.
yeah.
Yeah.
Well, I didn't forget him because we still talk up to now, but there wasn't that feeling for you.
Immediately.
See the way people say, Ati sijui you're
Unforgettable.
Yeah.
fast.
No, but you see, you know why I understand it.
No, it doesn't.
Like there are no feelings once involved
Yeah.
There were no, it was a transaction.
to begin with. Exactly. So you see that process, like him taking
Yeah.
It was a
Nini,
Mm.
transaction.
you know, if he was your first in the sense that,
Hey, I'm learning a lot
I'm getting
yeah.
today.
my column stories from this podcast.
Exactly. Like, you know.
Just be there like transaction. When she forgets the first time. So this chick was telling me.
Because, you know, when you have feelings like for someone,
Yeah.
Yeah.
like sex is supposed to be a very intimate.
Sana.
Okay, it is an intimate moment, but it gets better if you like your feelings
Yeah. For me, at least. Mm.
Yeah.
for this person. So there's like a build up already, excitement flani that's building,
Anticipation, yeah.
Ah.
anticipation that's leading to this thing. Otherwise, hii ingine yenye mtu, like the way he was doing it,
It's just
Yeah.
he was like, yeah, niko job, exactly.
Nico job.
Oh, okay.
Mm.
Maybe that's why. Did you forget your second?
No.
No, exactly.
No. Yeah.
That's the man that you love now after.
Now that's the first.
Yeah. Like I had never had any sort of prior experience.
Mm.
Yeah.
I was fresh out of school and got into this academy.
Yeah.
Mm.
I had never seen boys other than,
Or you've not been exposed,
Mm.
yeah.
Yeah.
Brian, or other than.
Brothers. Other than au Kamuzinga.
Mna share desk.
Other than Kamuzinga boys.
Other Kamuzinga boys.
We didn't do anything with Kamusinga boys.
Let's just make one thing clear.
Yeah.
He was not from Luhyaland, you know.
Who was from Luhyaland?
The 30-year-old. We just
The guy.
He was
No.
Yeah.
Why?
alikuwa mslim.
that is neither here nor there.
Eddie ana collect.
You need us keep representing.
If it was a Luhya, whether it was a transaction or not, you will never forget.
Eddie ana collect intel.
Eh?
We have a point to prove. We've always been
Unasikianga, there's like a very crude, it's a very crude phrase.
yeah.
I don't know whether I'm allowed to say it here, but it's a very crude, it's a Swahili thing.
Sema tu.
I think it came from a Luhya nini.
Yeah.
Unasikiaga chapa ilale.
It's actually a song.
It's actually a song.
Yeah.
You know, yeah. Eh?
You know so many Luhya songs. Aki Jimmy
Hata
Like you beat it
Gait.
Nyashinski ameimba.
thoroughly. Mm, exactly.
Oh, one more thing.
Yeah.
It was not Jimmy Gait, you know.
I
I had no experience, but not like that.
Yeah.
Mm.
That was it. Anyway.
The nini was too tight. The trouser.
Huh?
The what?
Huh? The what?
The trouser.
The suit.
Oh, for Jimmy. Yes.
Oh.
It was.
So he wouldn't have taken you through the process.
I just called the first person who was trustworthy.
Yeah.
Yes.
Like if you were there, probably it's you I'd have called.
Oh, you who? Me.
The guy never asked for a rematch.
Oh, me. Who?
You know me, after that, me, I left and went to school. I joined school
Umetupoteza.
Yeah, but he never called and say, yo, now I want
and went.
I've been thinking
a rematch.
I don't know whether he asked for a rematch, but he'd call and say, this should
about that.
How are you?
be, yeah.
Mm.
He was like, you'll never forget me.
You're like, hapo ndo uko like, huyu ni nani?
But you had already forgotten him. Confidence.
I was dating the other guy when he's calling, so yeah.
Oh, you were dating another one when he was calling you.
Mm.
Yeah.
Another one that you couldn't forget.
So culturally, like
What is going on?
Like, what are these questions?
What is going on in this studio?
culturally,
Yes, culture. Save this studio.
culturally, now the guy you are dating, you're supposed to
Yeah.
Mm.
present like a peace offering to the first guy.
Peace offering.
Is it a peace offering or what is it?
It is not a piece of...
Like a thank you something, like a golden handshake.
Like golden handshake. It's nice doing pleasure.
Yeah, like yo, you did a good thing. You know, it's like,
So how is this done? Like I leave Maseno and come to Nini to
Maseno.
no, the other guy,
greet.
Ulikuwa Maseno?
Unaweza
the other
Yeah.
kutana katikati Nakuru.
Oh. Huyo hakukuwa mbali na Maseno.
guy, he should have, because you see, you know, it's like John the first one's like John the Baptist, you know,
Ah, bana.
Yeah.
like
Pave way.
Before Jesus.
paving the way for the now the Messiah to now.
That sounds so wrong. Hiyo ina sound vibaya sana.
But you see, this is acted like John the Baptist.
Before Jesus.
No, but that's true, yeah.
I may pave the way because you have to understand.
Yeah. And you know John the Baptist was eating nothing but honey.
Guy.
And
Moving on to Ndugu's.
in the desert.
Hata mmenipatia pressure.
In the desert.
Mmenipatia pressure juu because story yangu hata si anyway.
Wewe tuambie.
So tukiwa pale Meru University of Science and Technology. I was part of the group.
Before you go on, I met your friend.
Who?
Aliniambia you are in the same university together, Lilian.
Nani? Lilian who?
Lilian Mbithe.
Ah, Danu. Okay, sawa.
Yani wewe ndugu amesema sawa haraka.
Mbona nasema hivyo? Sawa, mbona?
No, I know Eddie.
What did you people do?
She listens to this podcast. She listens to this podcast.
Hi Lilian. Sasa.
Yeah.
Nini?
Ah!
Did you pave the way?
I did not.
Wait, wait, wait.
No, I was in a very serious relationship that almost ended that day.
Mm-hmm. Mm. Okay.
Oh.
Mm-hmm.
Okay.
With?
If not Lilian.
Oh. To be clear.
So I was nilikuwa party ya wase walikuwa na wana organize concert.
Mm.
Airtel had come through, walikuwa na Kenrazy alikuwa naenda kwa makampo.
No, that time ilikuwa inaitwa Zain ama Kencell.
I think bado ilikuwa Airtel.
Ilikuwa Airtel kitambo. Mm.
So Kenrazy alikuwa anakuja, I think na nani mwingine. There was a time Kenrazy was Kenrazy.
Yeah, I remember.
Kenrazy rudia.
Ile siku alikuwa
T she
Shorts.
anavaa short, si short short, ni kama hii inatoshana na hii.
Ni shorts lakini ni shorts.
inafika zilikuwa zinaitwa matrikwenje. Ilikuwa
Zilikuwa
Inatoshana na hizi
trikwenje.
ma shorts 3 kwenje.
trousers za Eddie, lakini ni baggy hapo chini.
Bro, hii ni designer.
Hapo chini ni hipster.
Yeah, I know them.
And then alikuwa anaimba kama ameshikilia crotch hapa.
Na sneakers. Mm.
Na alikuwa na kofia.
Kenrazy rudia.
Hey, Kenrazy rudia ndo jam tulidu.
Kenrazy rudia. Rudia.
Na kila kitu kwani hujui hizi wimbo?
Mm. T Chi tusema T chi.
Tutasema tichi.
Mhm.
Hey, sasa hapo Kenrazy nishike ma
Bati. Hapana.
so hapo ndio almost nilipoteze mtu.
Hey.
Okay,
Yo.
Mhm.
nilimpoteza because
Kwani Kenrazy alimshika?
sasa siwache nipige story.
Oh, sawa.
Ninasikia uchungu sana nikipiga hii story.
Oh, au kumshika?
Uh-huh.
Kushika nani? Kenrazy?
Yeah?
Hapana, Kenrazy sikumshika.
Hakuwa nayo.
Hakuwa nayo?
Nini? What is happening today? So, back to the story.
Uh-huh.
Kenrazy amekuja. Like Brian said, hao watu walikuwa wanakuja huko like past 12,
Late in the night. Mm.
Yeah.
1. So every other person, kulikuwa na rafiki yangu alikuwa anaitwa Mike, alikuwa amekuwa inspired na Vybz Kartel sana.
Mm-hmm.
So ni jamaa ametoka Migori.
Summertime.
Yeah.
So fuse Migori and Vybz Kartel. A very deep Luo accent.
Potent.
Yes.
Na
Like the Jamaican nini?
So tukiwa hapo kwa hostel alikuwa ananiambia, "Ah, niaje, nataka usikie hii wimbo." I am sorry because I encouraged him. I shouldn't have. This is very wrong.
Yes.
But Mike Pole, I kept on telling God, we unaweza imba.
Bro.
Unaweza imba. So the first thing that happened that night is that Mike's career ended there and then. Haikuendelea because Mike tried to do a raga song. Hiyo nini Vybz Kartel anaimba inaitwaje hiyo genre?
Dance hall.
Dancehall.
Whatever. Alikuwa naimba ni rhythm. Ilikuwa rhythm.
Ilikuwa ma rhythms.
Alikuwa anajaribu kuimba rhythm na hiyo accent yake
Kikuyu.
Ya ki.
ya kino me fi mo fi mo.
Yeah. Osiepna.
So guys never wanted anything to do with him because watu wakuwa wanasikia anasema nini.
Yeah.
Unajua, much as huwezi sikia Vybz anasema nini, but there are people that understand rhythm and actually
Yes.
They can pick out.
they can pick, unajua, me have to tell you that. So sing that in Migori and everything
Hizi mat za Ruaka kwani inaitwanga?
changes.
Yes.
So there was a poet, spoken word guy, and then there was another lady there that did a very nice song. This is my first composition. Of course, people supported the lady.
Of course.
The lady, yeah.
And then my ninja, so mi nilikuwa nikuwe manager wake aki make it.
Ulikuwa manager.
Yes.
But that is not the story. Mike is not the story. But Mike alishoutiwa down, nini,
Alinyang'anywa mic.
akatoka stage akiwa na depression vibaya sana. Nikamwambia sasa hizi ndio challenges. Unaona we
Za ku make it.
You'll remember these days.
just don't give up. Akina R. Kelly wakianza walianza hivi. R. Kelly concert yake ya kwanza ilikuwa na watu wangapi? Wawili.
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 Wawili. Na huyo mmoja alimrushia chupa kwa stage.
Yeye na manager.
So wewe don't give up. Unaona? Afadhali wewe watu watatu walikuwa wanakusikiza.
Walikuwa wanakusikiza.
You are better than R. Kelly. So the thing that happened, the people we were organizing with, one of them alikuwa somebody I was looking at actively. Nilikuwa
Looking at.
namkatia.
Active.
Hizi ni hizi vitu watu wanaita flings.
Oh, Mrs.
So it isn't really a commitment, but it is not very far from a commitment.
Relate.
Commitment, yeah.
Unajua ni zile zenye
Ni recurrent.
Twende tu.
like if I
Mna push.
Ni retainer.
heard she has a boyfriend,
Retainer flinch.
Huwezi feel vibaya.
Ati.
nitafeel vibaya.
Oh.
Mimi sipendi.
You are willing to share.
No, I'm not willing to share.
Mbona unalia?
Kenrazy, rudia. So Kenrazy akafika time ya kukuja. So part of the organizers tulikuwa pale nyuma ya stage. Unajua running around. So unajua vile mtu ako na kiherehere kwa nini?
Perambulating.
Unakimbia kuuliza DJ, "Ah, DJ, hiyo sound iko sawa?" Not that you know, but you want to get busy and people see you that
Yeah.
Get Busy, by the way, that was a song.
so nilikuwa na hizo makaratasi naenda hivi nini nini. I was supposed to be the one mwenye atapatia Kenrazy pesa. I think Airtel had paid him half, and then through collection ya kuingia kwa concert tulikuwa tumetafuta kitu, I think about 25 Gs.
Kitu.
So mimi nilipatia msichana, ule msichana wangu.
Kenrazy, msichana.
Wako.
Ah.
So Kenrazy, sasa yes, yeye ndiye atalipa nani, yeye ndiye atalipa
Nimpatia pesa ya Kenrazy.
Kenrazy.
Kenrazy. She was part of the organizing committee. It was the secretary sijui for gender and entertainment, what not, the vice president and those politicians.
Gender and entertainment.
Ilikuwa docket moja, gender and entertainment or something. So tulikuwa na 25K ya Kenrazy, na Kenrazy alikuwa amelipa I think 25,000 na Airtel. So wakati ilifika saa 8, Kenrazy akakuja ameshikilia crotch na hiyo kofia yake inakaa kama boat. Unajua mwanzo Kenrazy anatoshana hivi. I'm actually taller than Kenrazy and I'm short.
Kama Diamond.
Yes.
Kako hapo tu sasa na kofia.
Najua I've seen.
Kenrazy, rudia, rudia, ndio term tuliuse, rudia.
Rudia. Rudia na kila kitu ikago cool.
Sasa mimi tumesimama hapa backstage na mdemu wangu ako hapo tu, "Hey, Kenrazy, rudia."
Mdengezi.
She's getting excited. I'm thinking, ah, this is just excitement ya kuona celebrity.
Kumbe wanarudiana.
So Kenrazy ako hapo, akauliza dem gani ata dance na yeye. Dem akatolewa hapo chini mmoja. Wa kwanza akatolewa, anainuliangwa na bouncer.
Wanainuliwanga kwanza na bouncer. Anashikwanga tu
I think huyo
Wewe umejaribu hujai muinua.
alikuja ku prove a point. Huyo mwenye ni kama vile Eddie alikuwa anasema yeye angeulizwa kuwe dancer, He was ready.
Wewe hata mguu hujaiinua.
I mean, I was ready.
Yes.
So I think this lady was ready.
Ah.
Was ready.
But vile
Tampatawa. Hey, boss.
alikuja, I think alikuwa pia na intention ya kuvunja nani, Kenrazy.
Kenrazy.
There is that thing women do. Unaona, aliruka kwa stage, akakuja ha ha, akashika like mkono yake hapana, mkono ya Kenrazy iko juu ya like waist ya huyu mdem hapa.
Akamrukia. Na saa hiyo mkono Kenrazy iko kwa crotch. Mike. Na ingine.
This is the position alikuwa amekaa. Miguu ya huyu dem ilikuwa wrapped around Kenrazy, but mikono yake ilikuwa imeshika chini.
We. Dem.
Wow. Oh, so like a wheelbarrow.
Wheelbarrow, like a wheelbarrow. Actually the style, hiyo style inaitwa wheelbarrow.
Bana, there's no person there.
Now, either Kenrazy aliboeka ama it didn't, hakukuwa na chemistry. So the next person is my person. Ako tu hapo, si ameona standard imewekwa na wheelbarrow, bottoms up.
What?
Akaingia hata yeye bottoms up. I think Kenrazy alimpenda.
Alikuwa amevaa skirt.
Kuna tu vitu watu walikuwa wanavaa kitambo, like something that is just beneath the ass here na amevaa tights ndani. Tu vitu watu walikuwa wanavaa, yeah.
Yeah, I know them. Yeah.
Ati beneath the ass.
Kidogo tu hapa chini ya haga kiasi, alafu chini ni tights. It's something that looks like a skirt,
Kwani mlikuwa mnavaa?
Yeah.
but si ndefu sana.
Think of it like the yes, but now
Think of what you're wearing, but now a
Actually
with a skirt.
skirt.
utanitumia picha utaniambia. Unajua bado uko nazo.
Think about tennis.
So the long and short of this story, so that I don't belabor it so much, Kenrazy wakati aliperform na akamaliza, this lady aliniambia, well, let me go and pay Kenrazy.
Oh.
Wacha niende nilipe Kenrazy. What I didn't understand ni alikuwa na sikuuliza unaenda kumlipa aje ama unaenda kumlipa na nini.
Aje. Yes.
Long and short of it, walienda, they eloped.
Huh?
Eh?
Ukabaki backstage.
Mimi nikabaki hapo as the organizer.
I'd like to say that you should choose your words carefully because
Yes.
Mimi nikabaki hapo
socio anaitwa socio ama sosun.
as
Socio ni bibia sosun.
So soon.
Socio ni mwingine.
So soon.
so wali elope and huyo dem alikuja kesho yake around 6 with a lot of explanations, of course.
Alikuja wapi?
Alirudi shule.
Na wewe uliachwa peke yako.
Mimi niliachwa peke yangu and their phones were off. Unajua, na nilikuwa najaribu kupigia Kenrazy kumuuliza ulipata
Oi.
Unapigia Kenrazy.
pesa? Si nilikuwa na namba ya Kenrazy because I was supposed to pay him.
Uko oh.
Nilikuwa nafaa kumlipa.
Alienda bila do.
Alipatia huyo dem.
I think walienda na pesa wote wawili.
Okay. Because why were you confirming if he's been paid?
Because I needed to know if this lady had paid.
Ah, okay.
Si unaona, si ni yeye alikuwa anafaa kumlipa. It would have been disastrous if the university now wanted me to.
Yeah, okay, yeah.
So the long
So Kenrazy alienda na manzi yako.
Na pesa.
sitaki kusema hivyo.
Okay, manzi yako alienda na Kenrazy.
I also do not want to say that.
Kenrazy na manzi yako walipitana.
Yeah.
But somehow Kenrazy hakukuwa kwa hiyo stage na huyo dem hakukuwa kwa hiyo stage. But of course alikataa, akaniambia, oh no, nilienda kulala. There was some other place hapo mbele, like vile tuko Ngong Road. Aniambia, nilienda kulala Wanye Road. I went to with another friend of namuuliza, how convenient is it that when Kenrazy left the stage, hata wewe ulitoka? Unajua nilienda kumlipa and then they dropped me off at and
Yeah. It was just easier, babe. So you understand.
Then their phones went off.
then your phones went off.
Unajua nilikuachia charger.
No, stima ilikuwa imepotea. The things that people write on social media and those things wanasema, stima inataka kupotea sahii na nimesikia stima ikipotea huku, wewe inarudi Monday.
Lazima simu ndo ni save charge.
Stima ilipotea ikarudi Monday. So I lost a relationship and I think Kenrazy got paid.
Akarudia manzi yako.
It's okay.
Alikula pesa yetu na akakula
Mali yako.
Pesa yenu.
drops mic.
Pole. Mi wasanii.
Is
And so I think we have come to the end of this show.
Hapo ndo Kabati. Unajua song ya Kabati?
Brian sijui ameenda wapi.
Brian amepigiwa. But
Yeah, so it was very nice having you, Olive.
Thank you.
Olive.
Brian has been calling you Olave.
Yeah.
Imagine.
People do. I respond to everything because it's
You
Defund people.
not an
respond to everything.
easy name. I'm easy on people.
Olive.
Yeah.
Yeah.
So it was very nice having you.
It was great.
We look forward to having you again.
Thank you for having me.
Thank you for being honest and raw.
We are sorry if
No pun intended.
We are sorry if I may exceed expectations zako on the negative side.
It happens. It happens.
Everybody gets shocked. Unajua, you're actually the first one that says, ati, Aki, you don't look like your photos.
Oh well.
And you actually mean ati anakaa vizuri more than the photos.
I try.
Aki, picha zako zinakaanga poa.
Yeah.
Na ujue nilioga 7. Imagine ningeoga saa 4 nikikam.
Unajua mtu akwambii unakaa vibaya, anakwambia Aki, you look different.
Ungeniweza?
You look different.
Picha zako zinakaanga fiti na akwambii unakaa vibaya, but sasa wewe ukijua unajua anamaanisha nini.
But I have a strong heart. Thank you so much for coming.
A strong what?
Heart.
Oh. Sawa.
That's true.
So thank you so much for listening. We will see you next.
Oh wait, we have a show. Lazima to nini the show.
I'm forgetting.
We have a show on
Plug, plug.
The end of March.
the March.
We haven't really confirmed the dates and also the venue, but most tentatively we'll be hosting it at one of the Javas in town.
March is next month. Yeah. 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 Java, Java, love. I also sing.
Yes. So we look forward to seeing you.
Oh, yeah.
The charges to may settle at 1,500.
Yes. This is the perfect post-Valentine, because I know some of you are conflicted. Where do I take my girlfriend? One of them, because I'm sure men.
Okay.
So you can peleka the main one for this Valentine and then the others to a later podcast with no name.
Wote watatu.
Mi sijui uko na wangapi.
Ni wewe nauliza, mi najua uko na wangapi.
Mi niko na God.
Oh.
Yeah, me I'm satisfied with my God.
Okay.
Lakini for those who are, mnaletana huku nje, tafadhali make sure you come to our show. We are going to tell you good love stories, humorous love stories, amazing love stories.
Amazing.
We're also going to, but we wacha to spill all the details.
We will launch our album.
We are launching, we have an album.
Yeah.
Mbona siko kwa hiyo album?
Ya picha.
Oh, ya picha.
Yeah.
Ya picha. So make sure set aside 1500 and then we'll see you at that show. Remember to subscribe to all our channels and follow Olive on social media.
And share.
Ama utaki ama account ni private.
Oh, I also have a podcast of my own.
Woo!
Yes.
Why am I screaming?
Shangwe na vigelegele.
Why am I screaming?
You're a screamer.
In All Honesty by Olive Orawo on Spotify, Mdundo, and YouTube.
In All Honesty by Olive
Mdundo.
Orawo.
Orawo.
Yes.
Orawo.
Naongea kama Jimmy Gait.
It's a beautiful name. Mimi ningekuwa wewe hata siwezi chukua, siwezi, unajua kuna majina zingine like if you're a man and you want to give her your second name, alafu unasikia naitwa Maxwell Rodriguez. Huwezi enda kuweka hapo Maxwell Rodriguez Karanja.
Ashioya.
Surely, how? Ati what's your name? I'm Maxwell Rodriguez Muigai.
Karanja.
How? Inachoma.
So it was nice having you.
Yeah, it was nice having
We will see you next time.
Thank you.
Toodles!
Asanteni.